Ya leo.
I thank God for the grace to stand here today.
Namshukuru Mungu kwa somo alilonipa hata kwa ajili ya hii session ya kwanza.
Thank for the lesson that's given to me for the first session.
Na somo ambalo Mungu ametupa ni kuhani anayehusika na uzao wetu.
And the lesson is the priest that is assigned to our lineage.
Kuhani anayehusika na uzao wetu.
The priest that is assigned to our lineage.
Naamini wote tumekuja na Biblia
I believe we all have Bibles.
na tumekuja pia na daftari la kuandikia.
And we also have notebooks.
Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno.
Thank you, Holy Spirit.
Sasa kama Mungu ametupa hili neno,
If God has given us this word,
atuambia kwamba kuna kuhani anayehusika na uzao wetu.
He said there is a priest that is assigned to our lineage.
Kitu ambacho tunatakiwa tukielewe cha kwanza kwamba ni uzao ni kitu cha kiroho.
We need to understand lineage is a spiritual matter.
Kila mwanamke alio na kusudi la kuleta uzao hapa duniani
Every woman has a purpose to bring offspring to the world.
anatakiwa kufahamu kwamba uzao ni kitu cha kiroho.
She must understand offspring or lineage is a godly thing.
Ukisema neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 4 mstari wa kwanza, ambao tunakutana na Hawa ambao ni mwanamke wa kwanza to bring forth a child.
When you read the book of Genesis, Genesis 4:1, we see Eve, mwanamke wa kwanza kuleta uzao.
Neno la Mungu linatuambia kwamba huyu mwanamke baada ya kupata mtoto wake wa kwanza, neno la Mungu linatuambia kwamba akadeclare akasema, ni kwa msaada ya Bwana nimepata mtoto.
The word of God says after getting her first child, she declared in the words, it's through the help of God that I got a child.
Ni kwa msaada wa Bwana nimepata mtoto.
Through the help of God that I got a child.
Ukisoma hili neno utagundua kwamba mama yetu Hawa anatuambia kwamba ikija kuhusiana na issue ya uzao, lazima ulimwengu wa roho uhusike.
You realize that Eve was telling us regarding offspring, the spiritual realm is involved.
Hakuna chochote ambacho mwanamke atakizaa hapa duniani ambacho kitatoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili ambacho hatutakiinvolve ulimwengu wa roho.
There is nothing that a woman will birth here on earth that will come from the spirit to the flesh that will not involve the spiritual realm.
Manake Hawa anatuambia kwamba mwanamke, nisikilize, kama Mungu amekusudia kuleta mtoto wa kike au wa kiume, lazima ujue kwamba utahitaji msaada wa kiroho ili huyo mtoto umhold physically.
Eve tells us, woman, listen. If God has intended to bring a child, male or female, you will need spiritual help to physically hold your child.
Mungu akikupa neema akikwambia kwamba Mungu anataka uanze biashara, lazima ujue kwamba ile hiyo biashara istawi au ikue na kusimama, unahitaji msaada wa kiroho.
When God wants you to start a business, for your business to flourish, you need spiritual aid.
Hata kama Mungu amekwambia kwamba anaenda kukupa kazi, ili uweze kuwa na kazi unahitaji msaada wa kiroho.
Even if God wants to give you a job, you need spiritual help.
Hakuna maisha ya mwanamke ambayo hauta involve the realm of the spirit, especially ikija kuonyesha uzao.
There is no life of a woman without the spiritual realm, especially in matters of offspring.
Sasa Hawa anatuambia ni kwa msaada wa Bwana nimepata msaada.
Now Eve tells us, it's by the help of the Lord that I got a child.
Sasa ukisoma hili neno utagundua kwamba wakati mwingine tunapoteza muda sana kwa sababu tunawaza kwa sababu tuna fedha.
When you read this word, you realize sometimes we waste time because we think money is enough.
Mimi mwanamke ambaye nina changamoto ya kupata mtoto, nina fedha ya kufanya IVF, nitaenda kwa daktari na anisaidie kupata uzao.
I have challenges in bearing children. I have money to do IVF. I will go to a doctor and they will help me.
Utagundua kwamba ataenda hospitalini lakini mtoto hatakaa kwenye tumbo lake.
You will go to a hospital, but you won't conceive.
Leo hii wanawake wengi wanashuhudia kwamba though walikuwa na hela za kufanya IVF, lakini mtoto amekaa miezi miwili, mwezi mmoja akaondoka.
Many women testify that regardless of having money, but the children still passed away in the wombs.
Sasa Eva alikuwa anatuambia kwamba hauwezi, hata kama una fedha za kufanya IVF, lakini unahitaji msaada wa ulimwengu wa roho kukusaidia.
No matter how much money you have to do IVF, you need spiritual help.
Kuna Mungu, kuna miungu unahitaji, kuna spiritual being unamhitaji kwa ajili ya kukusaidia.
There is divine help that you need.
Leo hii tunaangalia kwamba kuna ahadi nyingi ambazo Mungu ameachilia katika maisha yetu, lakini the reason why hatuzioni zikija katika manifestation ya mwili ni kwa sababu sasa tunategemea akili zetu na nguvu zetu wenyewe kuzileta katika uhalisia.
There are many promises that God has given to us. We don't see them manifest because we depend on our own understanding and powers.
Ukisoma neno la Mungu utakutana na mwanamke mmoja ambaye anaitwa Raheli.
In the Word of God, there's a woman named Rachel.
Ukimwangalia huyu mwanamke ni kweli alikuwa ni chaguo ya Yakobo la kwanza.
Rachel was Jacob's first choice,
Lakini huyu mwanamke alikuwa hajui utaratibu ulioko kwenye nyumba ya Yakobo.
but she did not know the system of Jacob's household.
Huyu mwanamke alianza wakati anahitaji mtoto, alianza kwa kuwaza kwamba ni mwanaume anahusika na kumpa uzao.
When she wanted a child, she thought a man only was involved.
Akaenda akamwambia Yakobo kwamba nipe mtoto au nitakufa.
And she told Jacob, give me a child or I will die.
Lakini Yakobo anamjibu anamwambia kwamba sikiliza, wewe nikija kuishi uzao ni kitu cha kiroho, mimi kama mimi siwezi kukusaidia.
Jacob said, listen, offspring is a spiritual matter. It has nothing to do with me.
Ukiendelea kusoma utagundua kwamba Raheli kukosa kwake maarifa kulienda kuleta delay katika uzao wake.
And Rachel, lacking knowledge, caused a delay in her offspring and childbearing.
Kwa sababu ukiangalia historia ya Abraham from the beginning, tayari kuna changamoto ya issue ya utasa ilikuwepo kwenye nyumba yao.
Because when you look at the history of Abraham, there was already a matter of barrenness in his lineage.
Ukiangalia kizazi cha kwanza, Abraham alikuwa tasa, yani mke wake alikuwa tasa, mwanamke alikuwa tasa.
Sarah was barren.
Tukienda hata katika kizazi cha pili tunaona kwamba Rebeka naye alikuwa kuna issue ya changamoto ya utasa.
In the second generation, Rebecca was also barren.
Manake alikuwa hafahamu kwamba katika nyumba ya Yakobo tayari kuna changamoto ya uzao, na waliconsult a God in the realm of the spirit, ambaye sasa huyo Mungu alihakikisha kwamba atawasaidia kuwapa uzao.
They were unaware that in the household of Jacob, there was an issue of barrenness. Na kulikuwa kuna Mungu alikuwa anamwangalia kwenye ulimwengu wa roho. The God that would help them to give them offspring.
Raheli anakuja without understanding ya vitu vilivyokuwa kwenye ulimwengu wa roho, anaanza kupambana na ulimwengu Wa mwili.
And she came without any spiritual understanding. And she fought her battle in the flesh.
Anaanza kupambana na mume wake kupata uzao.
And
Na hii ni changamoto ambayo wengi tunakutana nao.
this is a challenge that many of us face.
When ikija to issue of that thing that's supposed to be involved spiritually, tunakuwa sana kimwili, tunasahau ya kwamba chochote ambacho tunakiona katika ulimwengu wa mwili kimeanza katika ulimwengu wa roho.
In the matters that are spiritual, we deal with them in the flesh. Whatever we see in the flesh, we forget that we should deal with it spiritually.
Na kuna Mungu au miungu ilikuwa involved kuhakikisha kwamba kina manifest katika ulimwengu wa mwili.
And it is the spiritual realm that must be involved for it to manifest in the flesh.
Raheli anaenda kwenye nyumba ya Yakobo.
Rachel went to Jacob's household.
Kuna utaratibu ambao umekuwa sealed na covenant.
There is a system that's sealed by covenant.
Kwa kuwa Mungu alivyokuja kwa Abraham, alimwambia kwamba Abraham, nitakupa uzao, lakini kukuhakikishia kwamba mimi nitahusika na uzao kwenye familia yako, mimi nitahusika na uzao kwa kizazi na kizazi kijacho.
When God went to Abraham, he said, I will give you offspring, but to ensure that I am the one that will be involved with the matters of offspring from generation to generation.
Akaambia kwamba we need to seal this deal with the covenant.
Ni lazima tufunganishe na agano.
Akamwambia kwamba ninahitaji damu ambayo inatoka kwenye kiuno chako Abraham, kwa kuwa hichi ni issue ya uzao, na mimi najua kwamba uzao unatoka kwenye kiuno.
I need blood that comes from your waist because it's a matter of offspring. And I know offspring comes from your waist.
Abraham, ninahitaji damu ambayo inatoka kwenye kiuno chako ili tuingie hili agano, na kupitia hili agano mimi nitahusika na uzao wa nyumba yako, sio tu uzao wa nyumba yako, lakini hata kizazi kijacho.
I need blood that comes from your waist so that we will enter this covenant. And through this covenant, I will be dealing with your offspring, but that of future generations as well.
Sasa unaona kwamba Raheli anaingia kwenye nyumba, hajui utaratibu ambao umefanywa na mababu kule, hajui utaratibu ambao umefanywa na mabibi kule.
So Rachel enters the household and she does not know the system. She does not know the system.
Anaenda anataka uzao, anamtegemea mume wake, lakini ana violate the principle ambayo iko kwenye ulimwengu wa roho.
She depends on her husband for offspring. She does not know the principle.
Ni kweli Raheli ni mzuri, ni kweli anapendwa na mume wake, lakini Raheli hajui utaratibu zilizoko kwenye ulimwengu wa roho.
It's true that Rachel is beautiful. Her husband loves her. But she does not know the system of the spiritual realm.
Wapendwa, lazima tuelewe kwamba as much as we are beautiful, as much kwamba tuna physical womb la ku bring forth babies, lakini ikija kwenye principles za ulimwengu wa kiroho zinasimama pale pale.
We must know hata uwe mrembo vipi, hata uwe na tumbo la uzazi. But in the principle of the spiritual realm, they stand where they are.
As long as you don't have any understanding ya vitu vya kiroho, as long as hujui principles za ulimwengu wa roho, as long as hujui maagano ya ulimwengu wa roho na namna ya ku break the old covenant na ku establish new covenant, utagundua kwamba as much as you lack that knowledge, inakuweka uwe stagnant kwenye ulimwengu wa roho.
Usipokuwa na uelewa, if you don't know the principles of the spiritual realm, if you don't know the covenant of the spiritual realm, na kuvunja maagano yaliyopita kutengeneza agano jipya, hata kama mradi unakosa hayo maarifa, inakufanya unakwama kwenye ulimwengu wa roho.
Kwa kuwa utagundua kwamba kitu ambacho kinawapa wanawake na watu advance kwenye ulimwengu wa roho au kwenye maisha ni namna ambavyo wanauelewa na vitu vya kiroho.
What gives people advancement in the spiritual realm in life is the understanding of matters of the spirit.
Raheli anaingia kwenye nyumba,
Rachel enters the household.
haelewi kwamba hata akitaka tunguja la kumsaidia halitamsaidia, kwa sababu baada ya kuona kwamba Yakobo hamsaidii, ameanza physically kutafuta msaada.
She does not understand. There's nothing that can be of aid to her. Because after seeing that Jacob cannot help, she looks for physical help.
Tunaona kwamba sasa kuna kipindi ambapo sasa tunaona kwamba kuna mtoto wa Lea alikuja na tunguja, ambapo by then history inaonyesha kwamba tunguja lilikuwa linahusika na uzao wa wanawake katika hicho kipindi.
There was a time Leah's child, the child came to Leah, the Leah's child came to Rachel.
Anaenda anataka tunguja kumsaidia, maanake ni mizizi ya ichemshe apate breakthrough ya uzao.
And they wanted to use herbs to be able to get children,
She still lacks understanding ya kwamba hata mitishamba haitamsaidia kupata breakthrough.
without realizing that even herbs cannot help you in getting breakthrough.
Hichi ni kitu wapendwa, lazima ukifahamu. Watu wengi tunakuja kwa Mungu tunatafuta breakthrough kwa Mungu, lakini tunasahau kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna maagano ambayo yamekuwa sealed na mabibi zetu.
This is something you must know. Many of us come to God to seek breakthrough, but we forget that in the spiritual realm, there are covenants sealed by our grandparents.
Walikuwa tayari kutoa damu zao za siku zao za kwanza, walikuwa tayari kutoa kondo la uzao wakalikabidhi kwenye madhabahu na kwenye miungu mingine, kwa sababu walikuwa wanatafuta breakthrough ya uzao.
They were ready to give their blood. They were ready to give and to speak on the altars of other gods because of matters of offspring.
Binti, unatafuta breakthrough ya kazi. Ni kweli Mungu amekwambia kwamba utakuwa na kazi.
You are seeking breakthrough in work. It's true God prophesied that you will get it.
Ni kweli Mungu amekwambia kwamba utasimamisha biashara.
God said that you'll get a business.
Ni kweli Mungu anakwambia kwamba utakuwa na kampuni yako.
God said you will own a company.
Ni kweli Mungu anasema kwamba utakuwa na uzao mapacha.
God said you will have offspring of twins.
Lakini lazima ujue kwamba kuna utaratibu ulioko kwenye ulimwengu wa roho.
You must know there's a system in the spiritual realm.
Na as long as kuna maagano ya kale ambayo yamefanyika, na hayo maagano ya kale bado yana uhalali kwenye ulimwengu wa roho.
As long as there is past covenants and they still have authority,
Though we have come to Christ and there is a new covenant, according to sheria, as long as the old covenant is still valid, utagundua kwamba you cannot enjoy the benefit of the new covenant.
na bado unataka kuleta agano jipya. Mradi kuna agano la zamani, huwezi kufurahia matunda ya agano jipya.
Kwa nini leo hii hatuenjoy matunda ya the new covenant? Ni kwa sababu ukiangalia kwenye ulimwengu wa roho bado maagano ya kale bado yako valid, ndio maana tunashindwa kupata breakthrough.
Huwezi kufurahia matunda ya agano jipya. In the spiritual realm, the Old Testament, they still hinder us from getting our breakthrough.
Ndio maana hata kwa Yesu unajua kwamba he had to get rid of the old covenant, aka-establish a new covenant, na tunaanza kuenjoy the benefit of the new covenant.
Ilibidi aondoe maagano ya kale, atengeneze agano jipya.
The same thing lazima Raheli alitakiwa kuelewa ya kwamba sikiliza, katika hii familia lazima ujue kwamba kuna maagano yapo, na hayo maagano bado yako valid katika hii nyumba ya Abraham, na kuna huyu Mungu ambaye anahusika na huu uzao.
Akaanza kufurahia matunda ya agano jipya. Rachel was supposed to understand that, listen, in this family, you must know their covenants. And these covenants are still valid. And the God that is involved with this offspring,
Sasa kwa nini leo hii bado tuna struggle kwenye nyumba ya Mungu?
why are we still struggling in the house of God?
Ndio maana nikaanza kuambia nikwambia kwamba as long as you are struggling to enjoy the benefit of the new covenant, maanake bado kuna maagano ya kale ya nyumba ya baba yako na nyumba ya mama yako huyafahamu.
Mradi bado unahangaika kufurahia matunda ya agano jipya. There are still old covenants of your parents' household that you don't know.
Yamkini wewe ni mwanamke ambaye umeolewa umeingia kwenye nyumba, lakini haujui kwamba kuna miungu ilikuwa involved kuwasaidia wanawake kupata uzao.
Maybe you are a woman who is married into a new household, but you don't know that there are gods that were involved in offspring.
Unaingia unakuja unatafuta uzao kwa Mungu, haujui kwamba ulimwengu wa roho unaongozwa na sheria.
You seek offspring from God. You don't know the spiritual realm is led by law.
Na as long as hufuati hizo sheria ambazo Imekuwa sealed na agano, utagundua kwamba adui ana right kuattack tumbo lako la uzazi.
And as long as you don't follow the law that is sealed by covenant, the devil will have a right to attack your womb.
Wengine mabinti ni wadogo wanapata changamoto ya matumbo ya uzazi ni kwa sababu sasa wana violate agano ambalo limefanyika kwenye ulimwengu wa roho na mababu.
Some people have challenges with their wombs. You violate the covenant that was formed.
Wanakuja kutafuta breakthrough ya Mungu, lakini according to sheria ya ulimwengu wa roho kuna agano ambalo unaliviolate, na kwa sababu unaviolate, adui ana haki ya kutandika.
According to the law of the spiritual realm, there's a covenant you're violating. And because you're violating it, the enemy still has a right to torment you.
Ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa principle, sheria.
The spiritual realm works with principle, law.
As long as those sheria zinasimama na zina haki, unagundua kwamba chochote ambacho, yes, kuna anointing ya kukupa breakthrough, lakini ina bounce kwa sababu ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa sheria.
As long as that law still stands. Yes, there's anointing to give you breakthrough. It is bound because the spiritual realm functions by law.
Wanawake wengi leo hii unakuta mwanamke anamziria Mungu kuja kanisani kwa sababu anataka breakthrough ya tumbo lake la uzazi, anataka mafanikio kwenye uchumi wake, anamziria Mungu, anasahau kwamba emotion, they don't work in the realm of the spirit.
Many women today, a woman stops going to church because they want breakthrough for their wombs. They want financial success.
You can cry all you want, but that does not change sheria zilizoko kwenye ulimwengu wa roho.
Hisia hazifanyi kazi kwenye ulimwengu wa roho, hata ulie vipi. It does not change the law that's in the spiritual realm.
Ndio maana mwanamke ambaye ana akili anatakiwa kujua kwamba kama mpaka leo hii sina breakthrough na kweli naikiwa mikono, lazima kuna sheria inanizuia kupata breakthrough ambayo Mungu anaachilia katika maisha yangu.
A woman that is smart must know, if I don't have breakthrough today, there is a law that is hindering my breakthrough.
Na Mungu anaheshimu sheria, wapendwa.
And God honors the law.
Ukiendelea kusoma hili neno,
When you read further in this word,
neno la Mungu linatuambia
the word of God tells us
kuna kitu ambacho Lea alikifahamu na kitu ambacho kilimpa hata Lea advancement kwa ulimwengu wa roho.
there is something Leah was aware of. And there's something that gave Leah advancement in the spiritual realm.
Though alikuwa hapendwi na Yakobo, lakini kwa sababu she had that brokenness of heart, na neno la Mungu linasema kwamba God is close to the broken heart.
She was not loved by her husband. Kwa sababu alikuwa na moyo uliopondeka. And the word of God says, Mungu yuko karibu na waliopondeka mioyo.
Tunaona namna ambavyo ilimpa advancement Lea hata kupata mtoto.
Ilimpa Leah kibali in childbearing.
Binti, leo hii kuna mwanaume, kuna mwanamke unawaza kwamba sio mzuri kama wewe, lakini inakuwaje kwamba wewe ni mzuri hauolewi, lakini kuna mwanamke ambaye hana the looks that you have, lakini anapenyeza kwenye ndoa.
There's a woman that maybe you're not as beautiful as her. You're beautiful, but you don't get married. There's a woman who is not as beautiful as you, but she's advancing in marriage.
Mwanamke yeyote ambaye unajua ametoboa kwenye ndoa, kuna ulimwengu wa roho mhusika, na kuna maarifa, kuna breakthrough ameipata, kuna revelation ameipata ambayo imempa advancement kuingia kwenye ndoa.
The spiritual realm is involved in any advanced marriage. And there is knowledge and revelation that she got that gave her advancement to enter marriage.
Every knowledge, every revelation is an advancement to the next dimension.
Kila maarifa, kila mafunuo.
Ndio maana Paulo anatestify akisema kwamba alikuwa anamjua mtu katika wingi ya revelation aliyopata, alipata advancement kutoka dimension ya realm ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu.
He knew someone according to the depth of the revelation. They got advancement from one realm to another.
Maana tunaona kwamba kila anaopiga hatua katika uzao, katika ndoa, katika biashara, kuna revelation ameipata ambayo imempa hatua.
Whoever makes advancement in offspring and lineage, in marriage, in business, received a revelation that gave them advancement.
Raheli
Rachel did not know the system.
hajui utaratibu, hajui utaratibu wa kizazi cha kwanza,
Did not know the system of the first generation, how Abraham entered into a covenant.
namna ambavyo Abraham aliingia agano. Hajui utaratibu hata kizazi cha pili, kipindi cha Isaka, namna ambavyo Mungu alikuwa involved na kuwasaidia kupata watoto.
She didn't know the system of even the second generation, how God was involved in giving them children.
Ndio namna gani ambavyo hata leo hii kwa sababu tuna delay kwenye breakthrough ya uzao, ni kwa sababu hatujui kwamba kuna maagano yanahusika na uzao wetu, na hayo maagano yana delay breakthrough katika maisha yetu.
Today, because we have breakthrough, it's because we don't know that there are covenants involved with our offspring. And these covenants delay breakthrough in our lives.
Ndio maana leo hii tunajua kwamba kuna damu ya Yesu iko kwa ajili ya kutusaidia.
We know there is the blood of Jesus to help us.
Tunajua kwamba kuna damu peke yake yenye nguvu ya kuvunja agano la kale, maagano ambayo yamefanyika na mababu zetu na mabibi zetu, ili kutupa access to enjoy the benefit of the new kingdom.
There is the blood that has power to break covenants. And the covenants by our grandparents. Kutupa uwezo wa kufurahia matunda ya ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa ukisoma hili neno na katika tatu ambayo Mungu ametupa, neno la Mungu linatuambia kwamba ametupa tatu kwamba kuhani anahusika na uzao wetu.
When you read this word, what God has given us, the priest involved with our lineage,
Na nikasema kwamba kitu cha uzao ni kitu cha kiroho.
and offspring is a spiritual matter.
Na kama uzao ni kitu cha kiroho, manake makuhani wanahusika.
That means priests are involved as well.
Na kuhani kazi yake ni kufacilitate au kuadministrate kusudi la Mungu katika maisha ya mwanadamu.
The work of a priest is to facilitate the will of God in our lives.
Na ukisoma neno la Mungu kama ni msomaji mzuri wa Biblia, utagundua kwamba ukimsoma kwa mfano kama mwanamke alikuwa Hana, kweli ni mwanamke ambaye she was mighty in prayer, kweli ni mwanamke ambaye alikuwa anaweza kutoa sadaka, lakini unagundua ni is until Eli alivyo declare something to her, Mungu akaachilia breakthrough ya uzao katika maisha yake.
If you're a good reader of the Word of God, when you read a woman like Hannah, alikuwa ni mwanamke mwombaji. She could give offering. Ni mpaka Eli alipotamka kwake, God released a breakthrough of offspring to her.
Maanake every time alivyokuwa anakuja hakukutana na Eli.
When she came, she wouldn't meet Eli.
Kweli alikuwa anaenda kanisani, kweli alikuwa anaenda naomba na kutoa sadaka, lakini the day she encountered the priest that was involved na issue yake ya uzao, neno la Mungu linasema kwamba Eli akamwambia Hana, ikafanyika kama ulivyoomba.
They went to church and prayed. Alipokutana na kuhani aliyehusika na uzao, Eli told Hannah, "May it be according to your prayers."
As long as she did not hear that word from kuhani, alikuwa stuck.
Ndio maana kuna watu hapa hatuna breakthrough leo hii kwa sababu ni kweli Mungu amekupa mtaji wa kuanzisha biashara.
Asingesikia hilo neno kutoka kwa kuhani angekuwa amekwama. We don't have breakthrough today because God has given you capital.
Lakini ile biashara yako isimame, kuna kuhani anahusika kutamka neno juu ya biashara yako.
A priest must be involved for your business to flourish.
Ni kweli Mungu amekupa ahadi ya kuwa na uzao.
God has given you a promise of offspring.
Lakini ule mchakato wa uzao kuna kuhani anatakiwa kuwa nyuma yake.
A priest must be involved.
Kuna vitu vingine vinashangaza kwamba unaweza kukuta mwanamke ni mjamzito, lakini anaficha kwa kuhani wake kama mjamzito.
A woman may be pregnant, but she hides it from her priest.
Unashangaa sasa kwamba huyo ni kuhani na kuloga sio na huyo mtoto. Kwa sababu according to the principle ya kiroho lazima kuwa kuna kuhani nyuma yako kukusaidia.
How can your priest not be involved? A priest must be involved to help you according to the spiritual realm.
Hata kama Mungu amekupa neno juu ya ndoa yako, lazima kuhani atamke neno upate breakthrough ya hiyo ndoa yako.
Even if God has given you a word regarding your marriage, a priest must speak a word for you to receive that breakthrough.
Tunaona hili neno la Mungu.
You see the word of God.
Tukisoma kuhani wa kwanza tunamuona kama anasimama kama kuhani anayehusika na uzao.
When we read the first priest that was involved with the offspring was Jacob, was Abraham.
Alikuwa ni Yakobo. Alikuwa ni Abraham. Tusome Mwanzo 20 mstari wa kwanza na wa pili.
Genesis 20, verse 1 and 2.
Mwanzo mlango wa 20 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, Ibrahim akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahim akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ukisoma hili neno, Abraham baada ya kuintercede kwa ajili ya Lot, kumwombea Lot, Mwanzo 18, tulisoma Mwanzo 19, tunasoma sio namna ambavyo Lot alikombolewa kutoka Sodoma na Gomora.
When you read this word, after Abraham interceding for Lot, Genesis 18, we see how Lot was redeemed from Sodom and Gomorrah.
Then tunarudi pia sasa tunakutana na Abraham anafanya movement na anasettle katika mji wa nchi ya Gerari.
Abraham makes a movement and settles in Gerar.
Sasa kumbuka wakati Mungu anamwita Abraham, akamwambia kupitia wewe mataifa yote nyumba, I like the English translation, anasema kwamba kupitia wewe familia zote za dunia zitabarikiwa.
When God was calling Abraham, he said, from through you, all families of the world will be blessed.
Na ikija kwenye issue ya baraka, manake hata issue ya uzao ni baraka.
And even matters of offspring are blessings.
Sasa ukisoma hili neno utagundua kitu ambacho naamini kwamba Abraham alipo step katika huu mji wa Gerari, kuna vitu vilianza kubadilika katika huu mji.
When you read the word of God, you realize when Abraham went to Gerar, what I believe, there are things that began to change in this place.
Na ukisoma hili neno utagundua kwamba baada ya Abraham kumpa Abimeleki mke wake, naamini kwamba Abraham haikumpendeza kumtoa huyu mke wake, manake tayari huyu kuhani alipata changamoto, moyo wake ulikuwa una shida.
And when you read this word, after Abraham giving Abimelech his wife, Abraham was not happy to give his wife. The priest already had a challenge. His heart had a problem.
Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu akamtokea Abimeleki akamwambia we ni mfu.
God appeared to Abimelech
Manake kumbuka alikuwa ni mfalme.
and he said, you're a dead person. Remember, he was a king.
Amwambia Abimeleki tayari, as I'm looking at you, you're already a dead man.
Mungu akasema, ninapokuangalia na kuona mfu tayari.
Kwa sababu mke ulionao sio ni mke, yule mwanamke uliyomchukua ni mke wa mtu.
The wife, the woman you've taken is somebody else's wife.
Sasa ukisoma hili neno utagundua kwamba baada ya kumchukua huyu mwanamke, na kwa sababu sasa huyu Abraham alikuwa anahusika na mafanikio hata ya Abimeleki, neno la Mungu linaambia kwamba Mungu akamtokea Abimeleki akamwambia, sikiliza, lazima uende kwa Abraham, na akamtambua kama nabii.
When you read the word, you realize after taking this woman, and because Abraham was involved with Abimelech's success, God appeared to Abimelech and said, listen, you must go to Abraham and you must be recognized as a prophet.
Ukisoma Mwanzo 20 mstari wa 7, naomba usome sia.
Genesis 20, verse 7.
Mwanzo mlango wa 20 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulionao.
Somee 17.
Verse 17.
Mstari wa 17, neno la Mungu linasema, Ibrahim akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana.
Maana yake sasa ni mpaka pale Abraham ambaye Mungu anamtambua kama nabii, pale ambapo aliintercede, aliomba kwa ajili ya mfalme huyu, Mungu akaachilia breakthrough ya uzao.
It means until when Abraham, who God recognized as a prophet, when he prayed for this king, God released a breakthrough for offspring.
Maana yake mimi kitu ambacho naamini wakati nasoma hili neno, ninaamini kwamba Abrahamu alivyo step in katika huu mji, kuna wanawake katika nyumba ya Abimeleki walikuwa hawana breakthrough ya uzao.
So what I believe when I read this word, when Abraham stepped in Gerar, there were people in Abimelech's house who could not have children.
Kuna huyu mke wake ambaye kwa muda mrefu alikuwa anatamani labda mtoto wa kiume wa kike.
There was some who desired children.
Na baada ya Katika ule mji, suddenly all of a sudden kwamba mke wake she's becoming pregnant.
When Abraham interceded and stepped in, ghafla mke wake alipata ujauzito.
Anashangaa kwamba suddenly naona kwamba mbuzi zangu zinazaa na kuongezeka.
And suddenly there would be increase.
Sasa changamoto ambayo Abimeleki alikuwa haijui ni kwamba aliyokuwa anahusika na uzao wake na ongezeko wake alikuwa ni Abraham.
The challenge that Abimelech was not aware of, it's Abraham that was involved with his increase in offspring.
Pale ambapo alimchukua mke wake, tayari kuna disturbance ilitokea kwenye moyo wa Abraham.
When he took his wife, there was a disturbance in Abraham's heart.
Tayari alianza kuona ghadhabu ndani yake.
He was already disheartened.
Na neno la Mungu linaambia kwamba tunaona kwamba uzao uliseize.
And the word of God tells us that there was barrenness.
Ndio maana lazima tuwe waangalifu sana na makuhani ambao Mungu anaweka katika maisha yetu wapendwa.
Let us be careful with the priest that God puts in our lives.
Ni kweli by this time Abraham alikuwa hana mtoto.
It's true Abraham did not have a child by then.
Lakini Abraham kutokuwa na mtoto haimaanishi hakuweza kumwombea Abimeleki kuwa na uzao.
But him not having a child did not hinder him from praying for Abimelech.
Ndio maana do not underestimate kuhani ambaye Mungu amekupa. Ni kweli Mungu anataka uwe na gari, na huyo kuhani anaweza kuombea ukapata gari.
That priest may pray for you to get the car that you desire, even if he does not have a car.
Hata kama huyo kuhani hana gari. Kuna kuhani kwa sababu amepakwa mafuta na ile ahadi ya Mungu ambayo iko through a covenant, anaweza kukuombea hata kama ana changamoto ya mtoto, lakini anaweza kukuombea na ukapata breakthrough ya mtoto.
The anointed priest by the promise of God, can pray for you even if you have a challenge of child, and you can get a breakthrough to get children.
Ndio maana ni muhimu sana ukatunza mahusiano yako na kuhani ambaye Mungu amekupa, kwa sababu usipoheshimu kuhani wako, na kuna wengi ambao tunasema makuhani vibaya, lakini mpendwa, lazima ujue kwamba anointing ina masikio ya kusikia.
You must keep the relationship with the priest that God has given you. If you don't honor your priest, there are many who speak ill of their priests. Understand that anointing has ears.
Hata kama kuhani hasikii, lakini anointing ina masikio ya kusikia.
Even if the priest cannot hear you, the anointing can hear.
Wapendwa, unagundua kwamba leo hii kuna wanawake hawana breakthrough kwenye uzao.
Do you realize? There are women who lack breakthrough in offspring.
Leo hii wanawake hawana breakthrough kwenye kazi.
They lack breakthrough in work.
Leo hii wanawake hawana breakthrough kwenye makampuni yao.
They lack breakthrough in their jobs, even in marriage.
Hawana breakthrough hata kwenye ndoa. Kwa sababu sasa kuanzia mwanzo tayari hawa walisema ni kwa msaada wa kiroho, kuna spiritual being, kuna Mungu anatakiwa kuwa involved kwa kuwa na breakthrough.
Because from the beginning these people spoke. There was God who was supposed to be involved in their breakthrough.
Lakini tunajua kwamba kuna kuhani ambaye anahusika kusimamia hilo kusudi la Mungu litimie katika maisha yako.
There is a priest involved to intercede and to intervene for them.
Wapendwa, hata kama tunajua kuomba namna gani, hata kama tunajua kufunga namna gani, lakini kama hakuna kuhani wa kusimama nyuma yako kukusaidia, utagundua kwamba bado safari yako inakuwa ndefu sana.
Even if we are very prayerful, even if we can fast, even if there is no priest to stand on your behalf, your journey is still going to be very long.
Napenda kumsikiliza Pastor John anasema kwamba tuwaheshimu sana makuhani.
Pastor John says, let us respect our priests.
Neno la Mungu linatuambia Abraham akaomba.
The word of God tells us Abraham prayed.
Sasa kwa nini tunaelewa huu utaratibu ambao Mungu ameweka?
Why do we understand the system that God placed?
Kwa sababu lazima tufahamu kwamba wakati Abrahamu anaomba kwa imani, Mungu akaachilia breakthrough kwenye nyumba ya Abimeleki.
When Abraham was praying by faith, God released breakthrough in Abimelech's house.
Lakini leo hii kwa nini sisi wanawake hatuna breakthrough?
Why do we women lack breakthrough today?
Kwa sababu hujui kwamba, kumbuka hili agano lilimsimamisha pia Abrahamu kuwa kuhani.
Remember, this is a covenant. It enabled Abraham to be a priest.
Sasa ujue kwamba yule bibi yule babu aliyofanya ile agano na ile miungu walisimamishwa kuwa makuhani kuhakikisha kwamba kuna utaratibu unafuatwa ili hii nyumba iwe na breakthrough ya uzao.
Remember the grandparent who did a covenant with that God were ordained to be priests to enact a system so that there would be breakthrough for offspring in this household.
Kwa mfano, nakumbuka kuna makabila mengine,
There are other tribes.
binti akivunja ungo wanaingia wanafanya wanamfunda ndani kwa miezi au siku kadhaa, nadhani miezi.
When a young woman has menstruation, they teach or train her for a while.
Baada ya hapo anatolewa na ngome zinapigwa, lakini utagundua kwamba kuna damu ambazo zinachukuliwa katika utaratibu ulioko kwenye familia, na hiyo damu inakabidhiwa aidha kwenye madhabahu za huko kwao au kwenye makaburi, zinakabidhiwa sehemu.
And then she is taken out to celebration. But in that system, there is blood that is taken. And the blood is handed over to the altar of their gods.
Sasa all of a sudden binti unakuja unatamani breakthrough ya uzao, lakini haujui wakati wanacheza zile ngoma kuna spirit ambazo zilipata access kwenye tumbo lako la uzazi.
Suddenly, you want breakthrough in offspring. But you don't realize that during those rituals, there's a spiritual covenant that was created.
Kweli umeokoka, umekuja huku kwa Mungu bila kudili na ule utaratibu wa mwanzo ambao ulifanyika, ambao ulihakikisha kwamba kuna roho ambazo zinakuja kukaa kwenye tumbo lako la uzazi.
And you came to God. If you don't deal with the old covenant that welcomed spirits to come and sit in your womb,
Na siku ambayo ukitaka uzao lazima urudi kwa consult wala kina mama wakupe utaratibu wa namna ambavyo unaweza kupata breakthrough ya uzao.
and when you want offspring, you must go and consult them so they can give you a system so that you can bear offspring.
Kuna familia mwanamke akijifungua, lile kondo la mwanamke lazima lichukuliwe likabidhiwe bibi.
There are families. When a woman has birth,
Na unakuta kwamba mwanamke leo hii mtoto unashindwa kupata breakthrough kwenye uzao kwa sababu kuna mama ambaye hakukabidhi ile kondo, maana yake placenta, kwa yule bibi.
you are unable to get breakthrough in childbirth.
Na yule bibi amekwazika akafunga tumbo lako la uzazi.
The placenta was not handed over to the grandmother, and then she bound your womb.
Hivi vitu lazima tuelewe wapendwa.
You must understand this.
Damu ya mwanamke,
A woman's blood,
damu ambayo inatoka kwenye kiuno au kwa mwanamke, ina nguvu sana kwenye ishu yake ya uzao.
a woman that comes from someone's waist, has a lot of power pertaining to offspring.
Chochote ambacho kinahusiana na ulimwengu wa roho
Whatever is connected to the spiritual realm,
Tukiona tuna struggle kupata breakthrough, lazima tu concern ni damu ya nani ilitolewa kuweka hichi kizingiti, tunashindwa kupata breakthrough kupitia damu ya Yesu.
When we struggle to get breakthrough, we must know whose blood was involved to create this obstacle.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa nataka turudi kwa Abraham ambaye alihusika na nyumba ya Abimeleki na uzao ambao ulikuwa unahusiana na Abimeleki.
Let us go back to Abraham, who was involved with Abimelech's house and the offspring of Abimelech.
Nataka sasa leo hii tuangalie ni nani aliyehusika na uzao wa Abraham.
I want us to see who was involved with Abraham's offspring.
Kwa sababu kumbuka kwamba kuna kuhani ambaye lazima awe involved na uzao wako.
A priest must be involved in your offspring.
Nenda katika kitabu cha Mwanzo 18, tutasoma mstari wa pili mpaka wa tatu.
Genesis 18, 2 to 3.
Wa kwanza mpaka wa tatu.
Genesis 18, 1 to 3.
Mwanzo mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo kule nadhani 11, tayari it was declared kwamba Sarah alikuwa ni tasa.
Sarah was declared barren already.
Na kama alikuwa tasa, maana yake kulikuwa kuna issue ya laana hapo iko involved.
There was a curse of barrenness.
Ndio maana hata Mungu anapokuja kwa Abraham anaambia kwamba nitakubariki.
That's why God told Abraham, I will bless you.
Maana yake Mungu alikuwa na deal na laana ambazo Abraham zilikuwa katika, laana ambazo Abraham alikuwa nazo katika maisha yake.
God dealt with the curses that were involved in Abraham's life.
Sasa tunaona kwamba hapa Abraham kweli alikuwa ni kuhani anayehusika kumsaidia mtu mwingine kupata uzao, lakini principle iliyoko kwa ulimwengu wa roho lazima kuhani asimame hata na wewe Abraham.
Abraham was already a priest that was involved in offspring. But in the spiritual realm, even a priest had to stand with Abraham.
Na maana ni muhimu sana hata watumishi kujua kwamba unahitaji mtumishi mwingine nyuma yako.
It's important for you to know that you need another servant of God behind you.
Unahitaji another minister, kuhani mwingine nyuma yako kusaidia wewe upate breakthrough katika maisha yako.
You need another priest behind you to give you breakthrough.
Ukiwa ni mtumishi unasema kwamba mimi ni mtoshelevu, utagundua kwamba kuna sehemu hautaweza kuvuka kwenye maisha.
If you believe that you are enough, there are some places you will not be able to cross over.
Neno la Mungu linatuambia Mwanzo 18:2-3.
The Word of God tells us, Genesis 18, 2 to 3.
Abraham ameketi kwenye nyumba yake. Anaangalia mbele, aona watu watatu wanakuja.
Abraham sits in his house and sees three people coming.
Neno la Mungu linaambia kwamba akakimbilia kuwakaribisha tuseme sasa.
He ran to welcome them.
Lakini katika wale watatu, neno la Mungu linaambia kwamba Abraham alipofika kwa wale sasa watatu, kuna mmoja alimtambua kama Bwana.
From among those three, when Abraham got to them,
Na neno la Mungu linakwambia alipofika pale yule alimsujudia.
there was one he acknowledged as Lord, and he worshipped that person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa tukiendelea kusoma hili neno, ukisoma Mwanzo mstari wa 9 na wa 10, nataka uone mazungumzo ya huyu Bwana na Abraham.
As we proceed to read this word, when we read verse 9 and 10, I want you to see the conversation between this Lord and Abraham.
Katika wale watatu kuna huyu mmoja.
From among those three, there's this one.
Karibu.
Mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasema, wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yupo hemani. Akamwambia,
Akamwambia, manake huyu ni yule Bwana sasa.
Bwana sasa, Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema.
Sikiliza anachomwambia.
Listen to what he's saying.
Anamwambia, sikiliza Abraham, ni kweli umekaa muda mrefu kwamba hauoni breakthrough ya uzao, lakini ni mimi kuhani ambaye nahusika na kukupa breakthrough ya uzao.
He said, listen, Abraham, it's true there hasn't been breakthrough, but I am the priest that is involved with breakthrough of offspring.
Ni kweli umekuwa tasa Sara miaka 90 yote hii, lakini aliyokuwa nahusika na kukupa breakthrough na kukutoa katika hii changamoto ya utasa, tazama nimefika.
You have been barren for 90 years. But the one involved with giving you breakthrough, I have arrived, it is me.
I like how Abraham was so sensitive na majira.
Napenda namna ambavyo Abrahamu alikuwa makini.
Alipokuja tunaona kwamba akamwina. Sasa utashangaa kwa nini huyu kuhani anainamiwa.
How this priest was worshipped.
Ukisoma katika kitabu cha Hebrews tunatambua kwamba kuna kuhani mkuu ambao ni Yesu, tunakuwa introduced.
When you read the book of Hebrews, Waebrania, there's a high priest who is Jesus Christ.
Na anapenda kuambia wapendwa kwamba Agano la Kale kuna kipindi Yesu alikuwa anatokea.
There was a time when Jesus was appearing in the Old Testament.
Sometimes they recognize him as an angel.
Kuna wakati alikuwa anaonekana kama malaika.
Sometimes they recognize him as Bwana.
Kuna wakati aliitwa Bwana.
Hapa tunaona kwamba the only reason kwa nini amesujudiwa ni kwa sababu tayari tunaona kwamba huyu ni Yesu, lakini tayari yuko katika ule uungu pia.
The only reason why he was worshipped is because we see this is Jesus and he had the godliness in him.
Lakini huyu ni kuhani mkuu.
But he's the high priest.
Ana show up in the Old Testament na anasimama kama kuhani mkuu kwa ajili ya Abraham.
Ametokea katika Agano la Kale. And he stands as the high priest for Abraham.
Ambaye sasa huyu ndo Anahusika na uzao wa Abrahamu.
He is involved with Abraham's offspring.
Anaambia Abrahamu, nimekuja.
And he says, Abraham, I have come.
Mwakani mtoto wako atabeba mtoto wa kiume.
Next year your wife will bear a son.
Wapendwa, lazima tujue nguvu ya Yesu katika kutusaidia katika maisha yetu leo hii.
We must know the power of Jesus Christ to enable us and help us.
Neno la Mungu linasema kwamba we are the seed of Abraham.
Neno la Mungu linasema sisi ni mbegu ya Abraham.
Kama we are the seed of Abraham, yule aliyehusika na uzao wa Abraham anatakiwa kuhusika na maisha yetu siku ya leo.
He who is involved with Abraham's offspring must be involved in our offspring.
Na tunajua kwamba kuhani mkuu leo yuko hapa kwa ajili ya kutusaidia.
And we know that our high priest today is here to help us.
Kwa sababu ni utaratibu sisi wote ambao tuko ndani ya Kristo, Yesu anasimama kama kuhani mkuu kutusaidia.
Because it is a system for all of us who are in Christ. Jesus stands as the high priest to help us.
Sisi wote ambao ni uzao wa Abraham.
We who are the offspring of Abraham.
Ni kweli kuna historia ya utasa kwenye familia.
It's true there's a history of barrenness in the family.
Ni kweli kwamba una changamoto ya kutoka damu na muda mrefu, lakini kuna historia ya huyu kuhani mkuu ambaye kuna mwanamke alitoka na damu miaka 12 na akaweza hata kumkausha damu yake, akaweza kumpa breakthrough ya uzao.
You have a challenge of bleeding for a long time. But there's a history of the high priest. There was a woman who bled for 12 years. And she was able to dry up her blood and gave her breakthrough of offspring.
Neno la Mungu linaambia kwamba kuna huyu kuhani ambao ni Yesu alimwona mwanamke siku ya Jumapili.
There is this high priest who is Jesus Christ. He saw a woman on a Sunday.
Shetani alikuwa amemfunga kwa miaka 18, na ninaamini kwamba huyu mwanamke sio tu alikuwa amefungwa hawezi kufanya kazi, lakini naamini hata tumbo lake la uzazi lilikuwa limefungwa.
The devil had bound her for 18 years. And we believe this woman was not just bound from working, but even her womb was bound.
Yesu ananiambia kwamba yeye alihusika na kumpa breakthrough huyo mwanamke.
Jesus said he was involved with giving her breakthrough.
Kama Yesu alihusika kumpa Sara mtoto miaka 90, kama Yesu alihusika kumsaidia mwanamke anatoka na damu miaka 12 akampa breakthrough, kuna huyu Yesu ambaye anahusika kumfungua mwanamke alikuwa amefungwa muda mrefu.
If Jesus was involved with giving Sarah children at 90, if Jesus was involved with giving her a womb and drying up the blood, there is Jesus who is involved with freeing the woman.
Ni huyo leo kuliko hii kwa ajili ya kutusaidia.
He is here to help us today.
Haijalishi amekwambia ni tasa, haijalishi kwamba unashindwa kupata kazi, haijalishi kwamba umekuwa na changamoto ya fibroid muda mrefu.
It doesn't matter even if they called you barren, even if you cannot get a job, even if you had fibroids.
Leo hii Yesu anasimama kama kuhani mkuu.
Jesus stands as a high priest.
Ana historia, ana ushuhuda ya kwamba hakuna jambo ambalo ni gumu kwake.
He has history and testimony. There is nothing impossible to him.
Ana historia ya miaka 90 mwanamke ambao jamii ilimcheka hana uwezo kuwa na mtoto.
He has a history of 90 years as a woman who was laughed at and mocked.
Kuna wanawake walimcheka hana uwezo wa kuwa na mtoto, lakini the moment Jesus stepped in akamwambia Sara na Abraham, sikilizeni, mimi ambaye ni Alpha na Omega, mimi ambaye sijafungwa kwenye muda, kwa kuwa mimi ni si disturb kuwa na muda.
There were other women who laughed and mocked. Yesu alipotokea, and he told Sarah and Abraham, listen, I who am the Alpha and Omega, I who am not bound by time. I am not bound by time.
Akamwambia sikiliza, ninajua miaka yako, ninajua kwamba umekaa muda mrefu, ninajua kwamba ahadi ilikuja miaka 25 iliyopita, lakini mimi nina uwezo wa kukupa breakthrough kwenye uzao.
He said, listen, I know your age. I know you stayed for long. I know that the promise came 25 years ago. But I can give you breakthrough in offspring.
Mimi naweza kuondoa huu utasa katika maisha yako.
I can remove the barrenness in your life.
Mimi ninaweza kukupa kazi. Ni kweli umemaliza shule miaka 5 iliyopita, ni kweli umemaliza shule miaka 10 iliyopita, lakini Yesu ambaye ni kuhani mkuu ana historia ya kwamba delay is not a problem kwake.
I can give you a job. Yes, you finished school 5 years ago. You finished school years ago. But Jesus, who is the high priest, has a history to remove delays.
Anaweza kuondoa changamoto ya delay, anaweza kuondoa changamoto ya utasa, anaweza kuondoa changamoto ya kukosa kazi, akakupa kazi in a short time.
He is not bound by challenges or delays. He can take away your challenges and give you a job ndani ya muda mfupi sana.
Huyo akumwambia kwamba baada ya miaka 2 utashika mtoto wako.
He did not say in 2 years, you will hold your child.
Yesu akamwambia Sara baada ya miaka 5 utabeba mtoto wako.
Jesus did not say to Sarah in 5 years you will hold your child.
Akamwambia mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto wako wa kiume.
He said next year at a time like this, you will bear your son.
Manake leo hii nimekuja kumshuhudia mwanamke yeye ambaye alimsaidia Abraham na Sara.
Today I've come to witness to a woman. She who helped Abraham and Sarah.
Leo hii nakuja kuambia kwamba anajua changamoto ya delay, anajua changamoto ya utasa, lakini mwakani majira kama haya utashika mtoto wako.
He who helped Abraham and Sarah knows about your delay and your barrenness. But next year at a time like this, you will bear your testimony.
Yesu anajua kwamba una changamoto ya kazi, lakini anasema kwamba kabla ya ibada ya wanawake ijayo tayari utakuwa umeshapata kazi.
Jesus knows you have a challenge of a job. He said before a time like this next year, you will have a job.
Yesu huyu anashuhudia ya kwamba ni kweli kuna ripoti ya daktari ambaye anasema kwamba ni kweli binti miezi 3 umekuwa una bleed muda mrefu.
Jesus testifies. Yes, there's a doctor's report that says, yes, for 3 months, you have been bleeding for long.
Ni kweli anakuambia kwamba kuna uvimbe kwenye tumbo lako, lakini mimi tazama, ni yule ambaye nilimsaidia mwanamke miaka 12, alimaliza fedha zake zote, alienda kwa waganga wa kienyeji, alipewa mitishamba, lakini hakusaidiwa.
And says it is I who helped a woman who was bleeding for 12 years. She went to every place to seek help, and she was given herbs, but she was not helped.
Lakini the moment alijua kwamba mimi ni yule kuhani mkuu ambaye nilimsaidia Abraham na Sara kuonyesha uzao, I have come.
But I am the high priest who helped Abraham and Sarah.
Na kwa kuwa nimekuja, hata ukishika pinde la vazi langu utapata breakthrough.
Nimekuja. So that even when you touch the hem of my garment, you will receive a breakthrough.
Huyo ni Yesu ambaye leo hii yuko pamoja na sisi.
It is the same Jesus that is with us today.
Huyo ni Yesu ambaye anashughulika sisi ambao ni the seed of Abraham, anahusika na uzao wetu.
It's the Jesus that is involved with we who are the offspring of Abraham.
Na maana hutakiwi kuridhika tu na ripoti ambayo unapata, kwa sababu issue ya uzao ni issue ya kiroho.
Do not be content with the report that you're given, because offspring is a godly matter.
Kwa nini unapewa ahadi ya kwamba unatakiwa kuwa na mume, lakini tayari miaka 5 hakuna mwanaume amekuapproach?
If you're given a promise that you'll have a husband, but it's 5 years, no man has come to you.
Tayari ni miaka 2 hakuna mwanaume amekuapproach, kwa sababu anajua kwamba kuna delay inayosababisha huyu mwanaume asije katika maisha yako.
No man has approached you in 2 years. He knows there's a delay that is causing that man to not come to your life.
Lakini huyu ni Mungu ambaye anahusika na delay zote za maisha yetu.
But there's a God that is involved with every delay in our lives.
Amekuja leo hii kutimiza neno lake katika maisha yako.
He comes to accomplish his word in our lives.
Tumekuja kwa sababu ametuita naweza.
We have come Because he who has called us is able.
Kwa sababu anaweza kutupa breakthrough.
He is able to give us breakthrough.
Na kwa sababu ana historia ya kufanya.
He has a history of fulfilling what he promises.
Kwa sababu neno linatushuhudia kwamba ameweza kufanya.
The word bears witness to what he can do.
Na ndio leo hii natamani ufungue moyo wako.
I want you to open your heart today as we pray.
Tunapoenda kuomba Mungu, haijalishi ni uganga gani ameufanya, haijalishi ni uchawi gani umefanyika ukafunga tumbo lako la uzazi.
It doesn't matter what witchcraft they've done. It doesn't matter what sorcery has been done to bind your womb.
Haijalishi kwamba kuna mwanamke alikuwa na wivu na mama yako akafunga tumbo lako la uzazi.
It doesn't matter what woman was envious of your mother, that they bound your womb.
Leo hii yuko Mungu kwa ajili ya kukusaidia.
Today, God is here to help you.
Leo hii kuna Mungu ambaye yuko kwa ajili ya kukupa breakthrough.
God is here to give you breakthrough.
Na huyo kuhani kuu ambaye yeye anastahili kuabudiwa ndio huyo ambaye yuko katikati yetu leo hii.
And the high priest, who is worthy of our worship, is the one that is in the midst of us today.
Natamani usimame mchana wa leo.
Stand this afternoon.
Kumbuka nimeanza nikasema kwamba tayari kuna issue ya maagano ambayo tunajua kwamba lazima kuhani atoe damu.
Remember, there's also old covenants that the high priest must give his blood.
Na kuna makuhani tayari kwenye familia walitoa damu kutuzuia sisi kuwa na breakthrough nje ya hiyo miungu ya familia.
And there are already priests in the family that gave their blood to hinder our breakthrough outside of the gods of the family.
Lakini tunajua kwamba kuna damu ya Yesu aliitoa kwa ajili ya kuvunja maagano ya kale na kutusaidia to establish a new covenant katika familia zetu.
But there's the blood of Jesus that was given for us to break all old covenants na kutengeneza agano jipya in our families.
Lakini ni huyo ni Mungu ambaye akisha remove your old covenant, tunaenda ku experience breakthrough katika maisha yetu.
But it's the God that when he renews the covenant, tunaenda kuona kufunguliwa katika maisha yetu.
Nilikutana na kesi moja jana,
I found one case yesterday.
mwanamke ananiambia kwamba
A woman told me,
akizaa mtoto,
when she bears a child,
either huyo mtoto atakuwa salama, yeye ataumwa.
either the child will be safe and she'll fall sick.
Kila mtoto wa kike anayemzaa lazima afe.
Every female child she gets will die.
This is something very spiritual.
Hili ni jambo la kiroho sana.
Lakini ndio hichi ambacho tunasahau kama Raheli.
But we forget, like Rachel,
As we step into nyumba za ukweni, hatujuagi maagano yaliyofanyika kuhusiana na msaada wetu unatoka wapi wa kutusaidia kwenye uzao.
when we enter our in-laws' households, we do not remember where our help comes from and how to break the old covenants.
Na kwa sababu tunaona kwamba umemkuta mama mkwe ameokoka labda miaka 10 iliyopita,
And because maybe our in-laws are born again,
haimaanishi maagano ya kale hayasomi kwenye ulimwengu wa roho.
does not mean that the old covenants are not valid.
Tunaenda kuimba wimbo fanya jambo jipya.
We will worship.
Kwenye maombi tunaenda kuimba damu ya Yesu inanena mema.
We will worship and enter into prayer.
Hebu pia pata picha huyu Yesu ambaye yuko katikati yetu na neema yake yenye nguvu ya kukusaidia.
Imagine this Jesus that is in the middle of us and the grace that has the power to save us.
You know, as I stepped in here,
Nikiwa nimeingia mahali hapa,
Mungu akaniambia kwamba kuna wanawake wamefungwa kwa sababu ya wivu, wivu.
God told me there are women bound because of envy.
Na hii ni issue ya witchcraft.
Nini swala la uchawi.
Tunapoenda kuomba damu ya Yesu.
As we plead the blood of Jesus,
Let's change the song to find tuimbe wimbo damu ya Yesu inanena mema.
let us worship as we plead the blood of Jesus.
Hebu tuombe kwa ajili ya ukombozi wa uzao wetu.
Let us pray for deliverance of our offspring.
Kwa sababu umeolewa kwenye hiyo familia, simama kufanya mabadiliko.
Because you're married into that family. Stand to bring change.
Wewe binti ambaye bado uko kwenye nyumba ya baba yako, usiwaze kwamba katika nyumba ya babako hakuna maagano ambayo yanahusika na uzao wa hiyo familia.
Young lady who is in your father's house, don't think there are no old covenants in that family.
Ndio maana bado leo hii una struggle na kazi.
That's why you're still struggling in matters of getting a job.
Hilo neno ambalo Mungu amekupa is not coming to pass.
The grace that God has given you should not pass.
Haujui kwamba kuna utaratibu ulioko kwenye Mungu wa roho wa ni nani au miungu gani inayotusaidia kupata breakthrough.
There is a system of the old in the spiritual realm regarding the gods that will help us to get our breakthrough.
Everything is spiritual.
Kila jambo ni la kiroho, especially in the matters of offspring.
Especially kwenye issue ya uzao ni spiritual. You don't have backup ya kuhani tayari, you are a victim in the realm of the spirit.
Kama huna msaada wa kuhani, tayari wewe ni mhanga.
Na hichi ni kitu ambacho watu wengi hatukifahamu.
This is something we most of us don't know.
Lakini pia lazima tudili na maagano ya kale yanayotuzuia kupata breakthrough ya uzao.
We must deal with old covenants that hinder our breakthrough in offspring.
Tukavunja haya maagano, hizo za nguvu za giza zituachie.
Let us break those covenants so the powers of darkness may release us.
Hao makuhani waliohusika kutoa damu zao, kumbuka hao ndio mizimu tunaoongelea leo hii, ambao wanakusumbua kwa sababu hawataki kwenda na utaratibu wa familia.
Remember, those are the ancestral spirits we're speaking about. Because you don't want to go with the system of the family, they're tormenting you.
Leo hii mizimu lazima iondoke.
Today they must leave.
Hata kama kuna yule bibi alikuwa ni mchawi na akatoa uzao wa kike kwa ajili ya hayo madhabahu, leo hii lazima hiyo spirit ikuachie.
Even if there was a woman who was a witch in your family and she gave herself up for this altar, that spirit must let you go today.
Lakini lazima uombe kwa kudhamiria.
You must pray meaningfully.
Lazima uombe kwa kudhamiria ya kwamba leo hii niko kwa ajili ya kubadilisha historia iliyoko ukweni.
You must pray meaningfully. That today I'm here to change history in my in-laws' household.
Leo hii niko kubadilisha historia iliyoko kwenye nyumba ya baba yangu.
The history in my father's household. I'm here to change it.
Fungua moyo wako.
Open your heart
Huu wimbo damu ya Yesu inanena mema.
as we worship.
Imba. Damu ya Yesu inavunja maagano.
Damu ya Yesu
Imba kwa moyo wako wote.
The blood of Jesus breaks covenants, and sing with all your heart.
Then tutaingia kwenye maombi.
inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena Mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya ukombozi, oh, inanena mema.
Hebu funga macho yako, mwangalie Yesu. Imba akusikie.
Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Oh, damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, sema inanena mema. Oh, hiyo damu inanena. Inanena mema. Inatutakasa. Damu inatutakasa. Oh, inatutakasa. Inanena mema. Hiyo damu inanena mema. Inanena mema. Oh, damu inatusafisha. Damu inatusafisha. Inatusafisha. Damu inatusafisha. Inatusafisha. Oh, inatusafisha. Damu inanena mema. Damu inanena mema.
Nataka nikupitisha haya maombi ya kwanza. Nataka urepeat, unifuatilizie kwa sababu lazima tuvunje agano lililofanyika na mababu ya kale.
Repeat. Repeat after me.
Nataka uombe kutoka kwenye moyo wako hii sala.
I want you to pray from your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Omba kutoka kwenye moyo wako.
Pray from your heart.
Then nitakupa muda wa kuomba mwenyewe ukamwambie Mungu haja yako asubuhi ya leo.
I'll give you time to pray.
Ni kitu gani ambacho unashindwa kukizaa katika ulimwengu wa mwili? Ni neno gani ambalo Mungu amekupa mpaka leo hii linashindwa kumanifest katika ulimwengu wa mwili?
What are you unable to bear in the physical realm? What promise has not manifested in your life today?
Lakini vile vile kwa wale ambao wanatafuta breakthrough ya uzao, wengine wanatafuta breakthrough ya siku zao, wengine wanakuja hapa tayari they are bleeding, wengine tayari wana ripoti ya daktari.
For those who are seeking breakthrough for offspring, others are seeking breakthrough for their periods. Others are already bleeding. Others already have a doctor report.
Lakini tayari tuna testimony ya Yesu ambaye ni kuhani mkuu leo hii.
We have a testimony of Jesus, who is our high priest today.
Yuko kwa ajili ya kutusaidia.
He's here to help us.
Kwa hiyo natamani ufungue moyo wako katika haya maombi ambayo kuna nguvu ya ukombozi.
Open your heart. In this prayer where there's power of breakthrough and deliverance, allow the Holy Spirit to teach you.
Mruhusu Roho Mtakatifu akufundishe. Mara mwisho nikasema kwamba ukombozi umefungwa kwenye muda. Manake be quick to respond to the spirit.
Because lazima uwe makini kuweza kujua ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Fungua moyo wako, funga macho yako.
Open your heart and close your eyes.
Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Ninakuja mbele zako. Ninakuja mbele zako. E Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa kuwa leo hii umenipa ufunuo, umenipa maarifa ya kujua delay ya breakthrough ya uzao, ya afya ya uzazi iko wapi. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninatambua kuna maagano yaliyofanyika na mababu wakatoa damu zao kutoka kwenye viuno vyao kama ilivyokuwa kwa Abrahamu. Hiyo miungu ikapata nafasi kushikilia uzao wetu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, leo hii ninakuja mbele zako, ninaomba urehemu nyumba baba yangu, nyumba ya ukweni, kwa kuwa walitaka miungu mingine iwasaidie kwenye uzao. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, neno lako linasema damu ina kinywa cha kuzungumza. Leo hii kuna damu ya babu inazungumza kinyume na breakthrough ya uzao katika tumbo langu. E Bwana Yesu, kuna damu ya yule babu inanena kinyume na majira yangu ya uzao. Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba nirehemu, ninaomba nirehemu, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa hii dhambi iliyoko kwenye nyumba ya baba yangu. Ninaomba rehema kwenye hii dhambi iliyoko kwenye nyumba ya mama yangu. Ninatambua kuna bibi alitoa damu yake ya siku ya kwanza alivyoona hedhi zake, akasili hiyo damu kaagano ya kwamba mizimu itahusika na uzao wetu. E Bwana Yesu, ni damu ya yule bibi inayonena kinyume na uzao wangu, ni damu ya yule bibi inayonena kinyume na uzao wangu wa kiume. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ile madhabahu ili declare uzao wa kiume ni kwa ajili ya miungu. Ndio maana kila ikija uzao wenye mbegu ndani yake ninaupoteza, ninaupoteza, ninaupoteza. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ni kwa sababu kuna damu ya yule bibi inanena kinyume na uzao wangu wa kiume, unaye kinyume na uzao wangu wa kusudi lako katika maisha yangu. Bwana Yesu, neno lako lasema damu yako ni zaidi ya sauti ya damu ya bibi na babu. Saa hii, saa hii ninaita damu yako iende mpaka ile siku lile agano lilipofanyika. Naachilia damu yako ilipe kila madai, kila madai, kila madai yaliyofungwa kwenye agano ambayo yananitesa leo hii. Kila maagano yaliyofanyika na damu ikamwagika, Bwana Yesu, damu yako naituma sasa kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye ile agano linalohusika na uzao, ilipe kila madai na kuvunja hilo agano, kuvunja hilo agano, hata ile agano ya yule bibi aliye ni mchawi, aliyocommit, aliyotoa damu za wanawake kama sehemu ya kuchochea madhabahu ya uchawi kupata nafasi kwenye familia. E Bwana Yesu, ile madhabahu ya uchawi ya familia inayohusika na uzao wangu, damu ya Yesu, nenda sasa, nenda sasa, lipa kila madai, kila madai, kila madai yanayonifunga nishindwe kuvuka, nalipa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, nenda kwenye ile madhabahu ya uchawi inayoshikilia uzao wangu, inayoshikilia uzao wangu. Damu ya Yesu, vunja, vunja kila maagano, kila maagano, kila maagano yaliyofanyika na yule bibi, na yule bibi aliyokuwa kuhani wa familia. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakusihi lile agano linaloninyima haki yangu ya uzao, haki yangu ya afya ya tumbo la uzazi. Bwana Yesu, leo hii nakusihi ile damu yako iende sasa, iende sasa, iende sasa. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu kwenye nyumba ya bibi yako sasa.
Peleka hiyo damu kwenye nyumba ya bibi yako sasa. Peleka hiyo damu, vunja hilo agano. Peleka hiyo damu, vunja hiyo agano. Peleka hiyo damu, vunja hiyo agano. Peleka hiyo damu, vunja agano. Peleka hiyo damu, vunja agano. Peleka hilo damu, vunja damu, vunja damu, vunja agano. Vunja hilo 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 agano. Hilo agano la kichawi livunjwe. Hilo agano la kichawi livunjwe. Hilo agano la kichawi livunjwe. Hilo agano la kichawi livunjwe kwa damu ya Yesu. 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 Hiyo madhabahu ya uchawi, hiyo madhabahu ya uchawi, hiyo madhabahu ya uchawi, hiyo madhabahu ya uchawi inayoshikilia tumbo lako la uzazi, inayoshikilia neno la Bwana lisije kwenye uhalisia, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya kuhani mkuu, vunja hilo agano, vunja hilo agano, vunja hilo agano, vunja hilo agano. Hilo agano la bibi livunje, hilo agano la bibi livunje, hilo agano la bibi livunje kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba kwa kumaanisha uko kwenye vita, vunja hilo agano kwa damu ya Yesu, vunja hilo agano kwa damu ya Yesu. Unalolivunja kuna malaika wako kazini, unavyovunja kuna malaika wako kazini. Wewe livunja hilo agano, vunja hilo agano la bibi aliyotoa damu yake, aliyotoa damu ya siku yake ya kwanza akaikabidhi kwenye hiyo mizimu, hiyo miungu, hiyo miungu, hivyo vinyago. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwa ajili ya ukombozi wa siku zako, peleka damu ya Yesu kwa ajili ya ukombozi wa majira, peleka damu ya Yesu. Vunja hilo agano, vunja hilo agano, vunja hilo agano, vunja hilo agano, vunja hilo agano. Hata kama ni yule babu, naenda upande wa baba, vunja hilo agano. Yule babu aliyotoa ile damu ya kiuno akakabidhi miungu mingine, vunja hilo agano, vunja hilo agano kwa damu ya Yesu, vunja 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 kwa damu ya Yesu, vunja. Agano la kichawi livunjike, agano la mizimu livunjike, agano la majini livunjike. Vunja hilo agano. Wengine hiyo damu ilipelekwa kwenye mto, vunja hilo agano sasa. Peleka damu ya Yesu, vunja hilo agano. Peleka damu ya Yesu, vunja hilo agano. Peleka damu ya Yesu, vunja hilo agano. Omba kama mwanamke shujaa. Neno la Mungu linaambia kwamba Debora hakuogopa kwenye vita, hakuogopa kwenda kwenye vita, hakuogopa kwenda kwenye vita. Alivyoambiwa kwamba sitaenda, lazima niende na wewe, akasema niko tayari kwenda, niko tayari kwenda kutetea watoto wangu, niko tayari kwenda kutetea uzao wangu. I want you to pray kwa kumaanisha, vunja hilo agano la bibi, vunja hilo agano la babu, livunje kwa damu ya Yesu, livunje kwa damu ya Yesu, livunje kwa damu ya Yesu. Unavunja kwa ajili yako, unavunja kwa ajili ya watoto wako, unavunja kwa ajili ya watoto wako, unavunja kwa ajili ya uzao wako wa kike, unavunja kwa ajili ya uzao wako wa kike, unalivunja kwa ajili ya uzao wako wa kike, unalivunja kwa ajili ya uzao wako wa kiume. Vunja hilo agano sasa, vunja hilo agano la kuzuia kupata huyo mtoto, vunja hilo agano la kufanya kila wakati unaenda hospitalini, vunja hilo agano linaloleta fibroid kwenye tumbo lako la uzazi, vunja hilo agano linalofanya ubleed kwa muda mrefu. Vunja hilo agano kwa damu ya Yesu, vunja hilo damu kwa damu ya Yesu, vunja hilo agano kwa damu ya Yesu. Shabrakata lebrekata basia labrakanda basata lakanda bakota lebremento loketa bakata bakata shabramanta loketa bagada bakata shabramanta loketa bakata bakata. Taja ukoo bibi yako, taja ukoo bibi yako, huyo bibi mzaa mama, peleka damu ya Yesu, vunja hilo agano, na peleka damu ya Yesu kwa kina Mena, na vunja agano kwa kina Munua, na vunja hilo agano la mabibi, hilo agano la kichawi nalivunja kwa damu ya Yesu, hilo agano la kina Mena nalivunja kwa damu ya Yesu, nalivunja kwa damu ya Yesu, hilo agano la kichawi nalivunja kwa damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu kwenye nyumba ya baba yangu, ukoo mchawi, navunja kila maagano yanayozuia breakthrough ya uzao, watoto wa kiume, watoto wa kike, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye ile ardhi ya kina mchawi, napeleka damu ya Yesu kwenye ardhi ya kina Meena, napeleka damu ya Yesu kwenye ardhi ya kina Matarima, napeleka damu ya Yesu kila madhabahu ya kina mabibi yanayoshikilia matumbo yetu ya uzazi, napeleka damu ya Yesu, navunja hilo agano, ninavunja hilo agano, ninavunja hilo agano, ninavunja hilo agano kwenye nyumba ya bibi yangu, napeleka damu ya Yesu, navunja hilo agano la mabibi linalozuia watoto wa kiume, navunja Vunja hilo agano, navunja hilo agano, navunja hilo agano linalozuia uzao, navunja hilo agano, uzao wa kike, navunja hilo agano. Pia usiache kuomba, usiache kuomba. Kila nguvu ya uchawi inayoshikilia uzao wako, hata kama ni wivu wa majirani, wapeleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Vunja, vunja hayo maagano, vunja hayo maagano, vunja hayo maagano, vunja hayo maagano. Hata kama ni wivu, vunja hayo maagano. Hata kama huyo mama mkubwa amekuwa na wivu wa mafanikio yako, ameshika tumbo lako la uzazi, vunja, vunja huo uhalali kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, vunja. Waachie tumbo lako sasa, waachie tumbo lako sasa, waachie uzao wako sasa, waachie uzao wako sasa, waachie kazi yako sasa, waachie kazi yako sasa, waachie hao mapacha, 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 waachie hao mapacha. Vunja hilo agano, vunja hilo agano, waachie hao mapacha sasa, waachie kwa damu ya Yesu, waachie kwa damu ya Yesu, waachie kwa damu ya Yesu, waachie kwa damu ya Yesu. Wa uzao wa kiume, waachie kwa damu ya Yesu, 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 waachie kwa damu ya Yesu. Shabrakata bakia labrakonda bakata bakata, una dakika moja zaidi ya kuomba. Shabraketa basia lakaya labramonto loketa bakata bakata, vunja, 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 vunja hilo agano ambalo halitaki makuhani wa Bwana, vunja, vunja. Halitaki uzao makuhani wa Bwana, vunja, vunja, vunja hilo agano. Halitaki makuhani wa kike, vunja hilo agano, vunja hilo agano, vunja hilo agano, vunja hilo agano. Ongeni uzao wa makuhani wa kike ambao haitajiki, vunja hilo agano. Hilo agano livunjike sasa. Hata ukweni peleka damu ya Yesu, ukweni peleka damu ya Yesu. Hiyo madhabahu ya ukweni ambayo inashikilia tumbo lako la uzazi, wapeleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye nyumba mamako in law, peleka damu ya Yesu kwa nyumba mama mkwe wako. Taja ukoo mama mkwe, taja ukoo mama mkwe, taja ukoo mama mkwe, na peleka damu ya Yesu kwenye ukoo wa Luvanda. Kila maagano yaliyofanyika yakafunga uzao, yakafunga uzao, yakaweka utaratibu wa uzao kupatikana nje ya madhabahu ya Bwana. Ninavunja hilo agano kwa damu ya Yesu, ninavunja hilo agano kwa damu ya Yesu. Kwenye nyumba ya Kyando napeleka damu ya Yesu. Kila maagano yaliyofanyika yakashikilia uzao wa kike, uzao wa kiume, ninavunja kwa damu ya Yesu, ninavunja kwa damu ya Yesu, ninavunja kwa damu ya Yesu, ninavunja kwa damu ya Yesu. Hawa wako mizimu, iachie uzao wako, iachie uzao wako, iachie uzao wako. Ukweni waachie uzao wako, waachie uzao wako. Hao mawifi waachie uzao wako, waachie uzao wako, waachie uzao wako, waachie uzao wako, waachie uzao wako. Wengine mawifi wameshika uzao wenu, walienda kwa waganga, walienda kwenye madhabahu, wakashika tumbo lako la uzazi. Wapeleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Shabrakata basia labrakata. Wakati unaendelea kuomba na kwenye kiti chako, shabraketa basia lakaya lebraketa basita lakata bakata labramonto losia lamanto loketa bakata basia labramanto loketa basia lamanto loketa bakata. Rudi kwenye kiti chako, nyosha mkono juu. I see the presence of God is here. Thank you, Holy Spirit. Nguvu ya Mungu iko kwa ajili ya kukufungua. Kama umeketi, simama. Tuko kwenye vita, tuko kwenye vita, tuko kwenye vita na hali imeshabadilika. Na hali imeshabadilika. Shetani tayari ameshapoteza nguvu. Shetani ameshapoteza uhalali. Hana uhalali tena kushikilia hilo tumbo. Hana uhalali tena kushikilia hilo tumbo. Hana uhalali tena kushikilia hilo tumbo. Yesu alijua kwamba Abrahamu alikuwa na changamoto ya utasa. Utasa. Na alikuwa anajua na nguvu ya kuondoa huo utasa. Leo hii tumesimama kama uzao wa Abrahamu. Na kuna changamoto ya utasa katikati yetu. Leo hii Yesu anaambia kwamba utasa unatakiwa kuondoka. Hiyo ni nguvu ya giza. Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa. Kila mwanamke aliyewekewa utasa, kila mwanamke aliyewekewa utasa, kila mwanamke aliyewekewa utasa, hiyo ni roho.
Hiyo roho ya utasa, hiyo roho ya utasa, hiyo roho ya utasa, hiyo roho ya utasa. Anashindwa kuzaa chochote, anashindwa kuzaa chochote kwenye uhalisia wa nyama. Anapata mawazo makubwa, anapata mawazo makubwa, lakini hayazaliki, lakini hayazaliki, lakini hajazaliki, lakini hayazaliki. Huyo mwanamke achiliwe sasa, huo utasa uondoke, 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 huo utasa uondoke. Kuna wanawake hapa mmekuwa mna mawazo makubwa na ni wazo la Mungu. Hiyo ni mbegu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni mbegu ya Roho Mtakatifu. Ni wazo la biashara kubwa, lakini unashindwa kulizaa katika uhalisia. Kila ukijaribu hilo wazo haliji, kila ukijaribu hilo wazo haliji katika uhalisia. Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa, huo utasa uondoke, huo utasa uondoke, huo utasa uondoke, huo utasa uondoke, huo utasa uondoke. Hao wanawake waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wale wanawake waliowekewa utasa kwenye biashara, wamewekewa utasa kwenye biashara, wamewekewa utasa kwenye biashara, wamewekewa utasa kwenye biashara. Hao wanawake waachiliwe, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Hilo wazo ni la kimungu na lina ukuu ndani yake. Unajiona kabisa kwamba kupitia hilo wazo umaskini unaondoka. Umaskini unaondoka kwenye nyumba yangu. Umaskini unaondoka kwenye nyumba ya baba yangu. Umaskini unaondoka kwenye nyumba ya baba yangu. Kupitia hili wazo naona umaskini unaondoka. Lakini kila ukijaribu kuingiza hilo wazo kazini, halizaliki, halizaliki, halizaliki. Kwa sababu kuna hiyo roho ilipata nafasi kupitia hiyo damu ya babu, kupitia hiyo damu ya bibi, kupitia hiyo damu ya babu, kila maagano yaliyofanyika na nguvu ya giza ikapata nafasi. Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa, hiyo mizimu ya babu, hiyo mizimu ya babu inayoshikilia hilo wazo, inayoshikilia hilo wazo, inayoshikilia hilo wazo, liachilia sasa, liachilia sasa, liachilia sasa, liachilia sasa, liachilia sasa, liachilia sasa, liachilia sasa. Unashindwa kuzaa wazo lolote katika uhalisia. Umepewa prophecy lakini haziji katika uhalisia. Umepewa unabii miaka 5 bado halijaja katika uhalisia. Namna ambavyo hata Abrahamu alipewa unabii, aliambiwa kwamba utapata mtoto, lakini ilichukua muda mrefu. Kuna roho ya delay ambayo hii Mungu anataka kuiondoa. Kuna wengine ni neno limekuja miaka 5 lakini hakuna uzao unakuja katika uhalisia. Roho Mtakatifu na kuruhusu wale wanawake ambao wamebebesha mawazo makubwa, mawazo makubwa ya breakthrough ya uchumi, mawazo makubwa ya breakthrough ya uchumi, lakini kuna roho ya delay, lakini kuna roho ya delay kwa sababu kuna huyo mzimu wa babu anafanya delay katika maisha yake. Roho Mtakatifu na kuruhusu sasa huyo spirit ya delay iondoke, imwachie sasa. Hiyo delay imekaa kwenye hicho kifua, imekaa kwenye hicho kifua, na moto ule unapita kwenye hicho kifua, anakuachia sasa. Huyo babu anakuachia, huyo babu anakuachia, huyo babu anakuachia, huyo babu anakuachia, huyo babu anakuachia. Wengine ni wanawake ambao they are kingdom investors. Hilo wazo linaenda kuleta breakthrough kwenye ufalme wa Mungu, kwenye ufalme wa Mungu, kwenye ufalme wa Mungu. Lakini adui hataki lije katika uhalisia. Adui hataki lizalike. Adui hataki lizalike. Ninaruhusu moto lao upite kwenye hilo tumbo, upite kwenye hilo tumbo, upite kwenye hilo tumbo, upite kwenye hilo tumbo. Uwe mzimu wa babu unaozuia hilo wazo, kwa kuwa wanawake kwenye familia hawataki kutoa fedha zao kwenye ufalme wa Bwana, hawataki kutoa fedha zao kanisani. Roho Mtakatifu na kuruhusu sasa kila mwanamke ambaye ni kingdom financer, ambao kuna nguvu ya giza, mzimu wa babu yake hataki hilo wazo lizalike, hataki hilo wazo lizalike. Ninaachilia moto lao. Huyo mzimu wa babu apigwe, awachie wanawake. Huyo mzimu wa babu apigwe, aachie huyo mwanamke, aachie uchumi wake, aachie uchumi wake, aachie uchumi wake, aachie uchumi wake, aachie uchumi wake. Wengine Mungu amewabebesha. Hiyo kampuni sio kampuni ya kawaida, it's katika level ya international. Lakini kuna huo mzimu wa babu hataki ile wazo lizalike, hataki. Hataki lizalike. Nyosha mkono juu. Hataki. Wengine mawazo sio madogo.
Kuna wengine mnakuwa mnaota, mnakutana na wazungu, mnabadilishana mawazo, lakini haya mawazo hayaji katika uhalisia, hawaji katika uhalisia, kwa kuwa kuna mzimu wa babu anaosababisha delay. Roho Mtakatifu na kuruhusu kila mwanamke ambaye ana kusudi la international, kila mwanamke ambaye amebebesha kusudi ambalo Mungu ni biashara katika level ya kimataifa, ni kampuni katika level ya kimataifa, lakini haliwezi kuzalika katika uhalisia kwa sababu huyo babu, kwa sababu ya huyo babu. Na achilia moto lao, na achilia moto lao, na achilia moto lao, na achilia moto lao. Huyo babu aondoke, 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 huyo babu aondoke. Kusudi ambalo Mungu amekupa liko katika level ya kimataifa, liko katika level ya kimataifa, lakini kwa sababu kuna huyo babu alitoa damu yake, ni huyo mzimu wa babu hataki hilo wazo lizalike katika level ya kimataifa, katika level ya kimataifa, katika level ya kimataifa, katika level ya kimataifa. Huyo mzimu apigwe, achie, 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 achie sasa, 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 achie sasa. Wengine wanakuzia hata usiwe na passport. Hiyo mizimu mababu haitaki uwe na passport. Haitaki uwe na passport. Kwa kuwa anajua ukipata hiyo passport utatoka. Utatoka. Kila wakati kuna wazo Mungu anakupa kuwa na passport yako. Funga macho yako. Kuna wanawake hapo wako katika level ya kimataifa, lakini hiyo mizimu inashikilia mpaka passport zao. Hiyo mizimu inashikilia mpaka passport zao, wasitoke. Wasitoke, wasitoke. Roho Mtakatifu na kuruhusu, Roho Mtakatifu na kuruhusu, Roho Mtakatifu na kuruhusu. Huyo mzimu achie passport, achie passport, achie hiyo passport, achie hiyo passport. Huyo mzimu wa babu, achie hiyo passport yako, achie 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 hiyo passport yako, achie passport yako. Wewe ni wa kimataifa, achie hiyo passport yako. Wewe ni wa kimataifa, achie passport yako. Wengine hapa mnatakiwa kufanya kazi katika makampuni ya kimataifa. Unatakiwa kuajiriwa katika makampuni ya kimataifa. Naona kabisa kuna wazo linakuja, lakini kuna hata hofu inakuja kukwambia kwamba haiwezekani. Nyosha mkono juu. Roho Mtakatifu na kuruhusu wale ambao wanatakiwa kuajiriwa, wanatakiwa kuajiriwa, lakini kuna huyo mzimu wa babu ameshika kazi, ameshika kazi zao, ameshika kazi zao, ameshika kazi zao, ameshika kazi zao, ameshika kazi zao. Wengine wanatakiwa kuajiriwa kwenye makampuni ya kimataifa, lakini ameshika, amekaa kwenye huo mlango wa kazi, amekaa kwenye huo mlango wa kazi. Na ruhusu moto lao, huyo babu ondoka kwenye hiyo kazi. Babu achie hiyo kazi, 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 babu achie hiyo kazi. Hapa bado hatuja kwa kina mabibi, lakini Mungu anataka kuwapa breakthrough watu kwenye eneo lao la uchumi. Katika eneo la uchumi, nyosha mkono juu. Roho Mtakatifu. Kuna wengine hapa ni waanzilishi wa makampuni, lakini adui ameshikilia. Ni waanzilishi wa biashara. Haijawahi kutokea mwanamke kuanzisha kampuni kwenye familia. Haijawahi kutokea mwanamke kuanzisha kampuni kwenye familia, haijawahi. Na huyo ni mwanamke wa kwanza kwenye familia. Huyo ni mwanamke wa kwanza kwenye familia. Huyo ni mwanamke wa kwanza anaotakiwa kuanzisha hiyo kampuni. Ni mwanamke wa kwanza anatakiwa kuanzisha hiyo kampuni. Ni mwanamke wa kwanza anatakiwa kuanzisha hiyo kampuni. Ni mwanamke wa kwanza anatakiwa kuanzisha hiyo kampuni. Lakini kuna hiyo mizimu imeshika. Hiyo mizimu iachie. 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 Wewe ni mwanamke wa kwanza kwenye familia. Ni mwanamke wa kwanza. Mungu amekupa hiyo neema kuanzisha kampuni. Na ukianzisha hiyo kampuni, Mungu ataachilia breakthrough kwenye ukoo wako, kwenye fedha, kwenye nyumba baba yako, kwenye fedha. Kupitia hiyo kampuni utakayoanzilisha, Mungu ataachilia breakthrough. Maana hiyo kampuni itaenda kudina spirit ya poverty. Lakini kuna huyo mzimu wa babu, kwa kuwa alitoa damu yake, anashikilia hilo neno, anashikilia hiyo kampuni. Roho Mtakatifu na kuruhusu upite kama moto lao, upite kama moto lao, upite kama moto lao. Wale wanawake wamepewa neema kuanzilisha, wanawake wamepewa Vitu vipya kwenye ukoo, vitu vipya kwenye ukoo, vitu vipya kwenye ukoo, lakini wameshikiliwa. Hawana kuachilia sasa, waachilia sasa, waachilia sasa, waachilia sasa, waachilia sasa. Roho Mtakatifu anaambia kwamba kuna wanawake wamepewa neema ya kuestablish churches. Nyosha mkono juu. Wanatakiwa kujenga makanisa. Wanatakiwa kujenga makanisa. Wanatakiwa kujenga makanisa. Wanatakiwa kujenga makanisa. Lakini kuna huyo mzimu wa babu amekaa anazuia. Kuna huyo mzimu wa babu amekaa anazuia wasifanikiwe. Wasifanikiwe kwenye kazi, wasifanikiwe kwenye breakthrough ya fedha, wasifanikiwe kwenye breakthrough. Wanatakiwa kujenga makanisa. Nyosha mkono juu. Roho Mtakatifu, wale wanawake ambao wamepewa, wamewapa neema, kazi yao kupitia fedha zao watajenga kanisa. Kupitia fedha zao wanatakiwa kujenga kanisa. Kupitia fedha zao wanatakiwa kujenga kanisa. Lakini kuna adui ameshikilia mkono. Kuna mizimu ameshikilia uchumi wao. Kuna mizimu ameshikilia uchumi wao. Roho Mtakatifu na kuruhusu huyo babu apigwe, aachie uchumi wao. Huyo babu apigwe, aachie uchumi wao. Huyo babu apigwe, aachie uchumi wao. Wale wanawake wanatakiwa kujenga makanisa. Wanatakiwa kujenga makanisa, lakini uchumi wao umeshikiliwa. Huyo mzimu wa babu ameshika wa uchumi. Aachie uchumi wako, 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 aachie uchumi wako. Weka mkono kwenye tumbo lako la uzazi. Kuna wanawake hapa matumbo yenu yameshikwa na mizimu ya bibi, mizimu ya bibi, mizimu ya bibi. Kwa kuwa kuna bibi alitoa damu yake, alitoa damu yake. Na kwa sababu haufuati huo utaratibu, ameshika tumbo lako la uzazi. Ameshika siku zako. Ameshika siku zako. Wengine hamuoni siku zenu. Hamuoni siku zenu, manake ameshikilia majira. Roho Mtakatifu na kuruhusu sasa, huyo bibi aliyokaa kwenye hilo tumbo, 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 atoke sasa, aachie tumbo lake, aachie tumbo lake, aachie tumbo lake, aachie tumbo lake. Wewe bibi aliyokaa kama fibroid, achia hilo tumbo. Umeketi kama fibroid, toka kwenye hilo tumbo. Umekaa kama fibroid, achia hilo tumbo sasa. Ondoka kwenye hilo tumbo, ondoka kwenye mirija, ondoka kwenye mirija, achia hiyo mirija sasa. Ondoka kwenye hilo tumbo, ondoka kwenye hilo tumbo, ondoka kwenye hilo tumbo, ondoka kwenye hilo tumbo, ondoka kwenye hilo tumbo. Wengine unaambiwa kwamba kwa sababu hauna mtoto ndio maana una fibroid. Kwa sababu hauna mtoto unaona unakuwa una fibroid. Lakini huyu ni mzimu wa bibi umeketi. Huo mzimu wa bibi umeketi kama fibroid. Umekaa kama fibroid. Umekaa kama uvimbe. Na mimi naruhusu moto lao upite uyeyushe hiyo fibroid. Iyeyushe hiyo fibroid. Iyeyushe hiyo fibroid. Iyeyushe hiyo fibroid. In the mighty name of Jesus. Moto lao upite kwenye uvimbe. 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 Huo uvimbe uyeyuke. Huo mzimu wa bibi uondoke. Huo uvimbe unapoyeyuka, huo mzimu wa bibi ondoka. Huo mzimu wa bibi unaondoka. Achia, ondoka. Ondoka, ondoka na fibroid yako. Ondoka na hiyo fibroid. Ondoka na hiyo kansa. Ondoka na hiyo kansa. Ondoka na hiyo kansa. Ondoka na hiyo kansa. Wengine tayari kuna ripoti ya kansa kwenye ulimwengu wa roho, adui ameshaichapisha. Na kuna wengine mnatoka damu haziishi. Kwa sababu kuna ripoti ya kansa tayari adui ameshaichapisha kwenye ulimwengu wa roho. Na mimi naachilia moto lao upite. Upite kwenye hilo tumbo lako la uzao. Upite kwenye hilo tumbo, upite kwenye hilo tumbo. Hiyo kansa iondoke. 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 Ondoka na hiyo ripoti. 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 Wengine ni historia ya kansa. Huyo bibi alikufa kwa kansa. Kuna mama pia alikufa kwa kansa. Ni utaratibu wa wanawake kukufa na kansa ya kizazi. Roho Mtakatifu amekuja kubadilisha hiyo historia, kubadilisha hiyo historia, kubadilisha hiyo ripoti. Lazima mtoto wa kike afe kwa kansa ya kizazi. Roho Mtakatifu, naachilia moto lao, naachilia moto lao, naachilia moto lao. Hiyo kansa iondoke, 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 hiyo uvimbe uondoke. Huo uvimbe ambao unajifunua kama kansa, leo hii unayeyuka na kuondoka, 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 unayeyuka na kuondoka. We kansa ondoka, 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 we kansa ondoka.
Wengine kansa imekaa kwenye mirija. Hiyo kansa imeziba mirija. Imeziba mirija. Imeziba mirija. Imeziba mirija. Wewe kansa uliokaa kwenye mirija ambao unazuia uzao, unazuia uzao, unazuia uzao, unazuia uzao. Naachilia moto lao, naachilia moto lao, naachilia moto lao. Pita kwenye mirija. Moto lao unapita kwenye mirija. Toka we bibi, ondoka, achia uzazi, ondoka, achia uzazi, ondoka, achia uzazi, ondoka, achia uzazi. Wengine ni issue ya uchawi na umefunga tumbo lako la uzazi. Kwingine hapa hamna breakthrough kwa sababu kuna mwanamke aliona wivu. Alikuonea wivu wakati unazaliwa. Alimwonea mamake wivu wakati unazaliwa. Na akafanya ushirikina. Wakafanya ushirikina. Na ushirikina ukafunga tumbo lako la kuzaliwa. Ukafunga tumbo lako la uzao. Ukafunga tumbo lako la uzao. Roho Mtakatifu nakuruhusu, nyosha mkono juu. Roho Mtakatifu. Ukasema nguvu yote ya uchawi haitakiwi kuishi. Haitakiwi kuishi. Haitakiwi kuishi hata kwenye tumbo la uzazi. Na mimi naruhusu moto wako ule upite. Naruhusu moto wako upite. Kila ushirikina uliofanyika kwa huyu mwanamke, ukafunga tumbo lake la uzazi. Ukafunga hilo tumbo la uzazi. Ukafunga hilo tumbo la uzazi. Ninaachilia moto lao. Naachilia moto lao. Naachilia moto lao. Ninaachilia moto lao. Ninaachilia moto lao. Naachilia moto lao. Naachilia moto lao. Nafungua hilo tumbo sasa. Nafungua hilo tumbo sasa. Nafungua hilo tumbo sasa. Na hiyo uchawi unaondoka. Huo uchawi unaondoka. Huo ushirikina unaondoka. Huo ushirikina unaondoka. Huo ushirikina unaondoka. Huo ushirikina unaondoka. Nafungua hilo tumbo. Huyo nyoka anaondoka. Huyo nyoka anakunywa hiyo damu anaondoka, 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 anaondoka. Wengine ni manyoka, lakini wametoka kwenye madhabahu za uchawi, wanataka kunywa hiyo damu. Ndio maana hauishi kuvuja damu kila wakati, kila wakati unatoka damu, lakini kuna madhabahu ya uchawi inataka hiyo damu. Roho Mtakatifu nakuruhusu upite kama moto lao, upite kama moto lao kwenye haya matumbo ya uzazi. Hiyo nguvu ya ushirikina iondoke. Huyo nyoka anaokunywa hiyo damu, huyo nyoka anaokunywa hiyo damu, achia hilo tumbo, achilia hilo tumbo sasa, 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 achilia hilo tumbo sasa. Wengine majina yenu yamewekwa kwenye chupa yakatupwa baharini. Ndio maana leo hii hauna breakthrough ya uzao. Hauna breakthrough ya uzao. Hauna breakthrough ya uzao. Na walipotupa hilo jina, majina yakapata nafasi kwenye tumbo lako la uzao. Nyewe kina majini mahaba, wakina majini mahaba, mliokaa kwenye hao matumbo ya uzazi, mliokaa kwenye hao matumbo ya uzazi, mliokaa kwenye hao matumbo ya uzazi, achia matumbo sasa. Ondoka, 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 ondoka. You spiritual husband ambao unakuja kila siku zake zikitimia, unakuja, unakuja, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa. Kuna wanawake wana conceive, lakini baada ya kuconceive wanaota wanafanya mapenzi na mwanaume, na baada ya kufanya mapenzi wanaamka, damu zinaanza kutoka, manake miscarriage inatokea. Roho Mtakatifu, naruhusu moto lao, ninaruhusu moto lao. Haya majini mahaba yaachie, haya majini mahaba yaachie, haya majini mahaba yaondoke, haya majini mahaba yaondoke, haya majini mahaba yaondoke, haya majini mahaba yaliyokaa yanashikilia uzao, yanashikilia uzao, yanashikilia uzao, yaachie sasa, yaachie sasa, yaachie sasa, yaachie sasa, yaachie sasa. In the mighty name of Jesus, achia, achia uzao wake, achia uzao wake. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, achia uzao wake. Haya majini yaondoke, haya majini yaondoke. Na wengine ni nguvu za uchawi na ushirikina, ziachie sasa, ziachie sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Huyo jini mahaba anaokiingilia, anaoharibu tumbo lake la uzazi, akuachie sasa, akuachie sasa, akuachie sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Huyo jini mahaba aondoke, huyo jini mahaba aondoke, huyo jini mahaba aondoke, huyo jini mahaba aondoke, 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 out, ondoka. Ondoka. In the mighty name of Jesus. Huyu ni mahaba aondoke. Aondoke, achia tumbo lako. Aondoke, achia tumbo lako. Aondoke, achia tumbo lako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. In the mighty name of Jesus. Achia tumbo lake la uzazi. Achia tumbo lake la uzazi. Naomba uwe sensitive.
Some of you nitawaskip kwa sababu as I'm praying for you, you are resisting the power of God. In the mighty name of Jesus. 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 Huyo mzima aondoke. Huyo mzima aondoke. Huyo mzima aondoke. In the mighty name of Jesus. Ondoka. Achia. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Out. Achia uzao wake. Achia. Come out. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. Out. Achia uzao wake. In the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. Ondoka. Ondoka. Hiyo madhabahu ya uchawi iachie. Hiyo madhabahu ya uchawi iachie uzao wako. Iachie uzao wako. In the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hiyo madhabahu iondoke. Iondoke. Iachie uzao wako. Iachie uzao wako. Iachie uzao wako. Wengine ni majini. Kila ikiwa kwenye usiku wako ovulation, kuna jini linakuja kuleta visitation. Kuna jini linaleta visitation. Aondoke, aondoke in the mighty name of Jesus. Ondoka. Huyo jini baba ondoke. Ondoka, achia. Out, achia. Ondoka. Achia siku zake. Achia siku zake. Achia siku zake. Achia siku zake. Wanawake hapa kila ikifika ovulation, kuna visitation ya jini mahaba. Kuna visitation ya jini mahaba. Ondoka. Out, achia. Kuna visitation ya jini mahaba. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Huyo jini aondoke. Huyo jini aondoke. Achia uzao wako. Achia tumbo lako. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Huyo jini aondoke. Huyo jini aondoke. Alioshika siku zako za ovulation. Ameshika siku zako za ovulation. Kila ikifika ovulation anakuja kukuingilia usiku. Unaota ndoto unafanya mapenzi, aondoke. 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 In the mighty name of Jesus. Ondoka. Out, ondoka. Achia. Out, achia. Out. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. In the mighty name of Jesus. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. In the mighty name of Jesus. Wewe jini ondoka. Wewe jini ondoka. Wewe jini ondoka. Ondoka, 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 ondoka. In the mighty name of Jesus. Leave her. Leave her in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wewe jini mahaba ondoka. Wewe jini mahaba ondoka. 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 In the mighty name, ondoka na achia ndoa yake. Achia ndoa yake in the mighty name of Jesus. Achia ndoa yake. In the mighty name of Jesus. Achia. Wewe jini mahaba ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka. Wengine wanapata ahadi za ndoa lakini jini mahaba anafukuza. Kuna neno linaachiliwa kwa ajili ya ndoa yako, lakini kuna jini mahaba analeta visitation. Aondoke. Aondoke in the mighty name of Jesus. Out. Out in the yeah. Out in the mighty name of Jesus. Jini mahaba ondoka, achia ndoa yake. Achia ndoa yake. In the mighty name of Jesus. Out ya mzima babu ondoke. Come out. In the mighty name of Jesus. Achia ndoa yake. Achia ndoa yake. In the mighty name of Jesus. Kuna wanawake hamuolewi kwa sababu kuna babu aliapa hamtatoka. Hamtatoka kwenye boma. Hamtatoka kwenye boma in the mighty name of Jesus. Achia ndoa yake. Achia ndoa yake. In the mighty name of Jesus. Out. Come out. Achia. Wewe jini mahaba ondoka. Come out. Out in the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. Achia na ndoa yake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wengine hamna raha kwenye ndoa. Out. Out. Ondoka. Achia. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Achia. Out in the mighty name of Jesus. Achia ndoa. Wenye ondoka. Out. Out in the mighty name of Jesus. Come out. Achia ndoa yake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia uzao. Achia uzao. Achia uzao. In the mighty name of Jesus. Come out. Out in the mighty name of Jesus. Ondoka. Ondoka. Na wewe jini mahaba ondoke. Achia uzao wako. Achia uzao wako. Wengine ni uzao wa ndoa. Wengine ni watoto wameshikiliwa. Lakini kuna jini mahaba. Out in the mighty name of Jesus. Achia. Achia. Out in the mighty name of Jesus. Achia. Huyo babu aondoke. Na huyo bibi aondoke. Out. Out. In the mighty name of Jesus. Achia. Come out. Achia. Wewe mzima ondoka. Ondoka. In the mighty name of Jesus. Achia. Achia. Out. Come out. Ondoka. Come out in the mighty name of Jesus. Achia. Achia. Out in the mighty name of Jesus. Come out. Achia ndoa yake. Achia. Achia uzao wake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia. Achia. In the mighty name of Jesus. Come out. Wewe bibi ondoka. Wewe nyoka ondoka. Out. Out. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. Achia uzao wake. In the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. Achia. Out. Come out. Ondoka. Out. Ondoka. Out. Saidieni. Out in the mighty name of Jesus. Toka. Toka kwenye hilo tumbo. Come out.
Come out, ondoka kwenye tumbo. Come out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. If you are pregnant, you just sit down. In the mighty name of Jesus. In the mighty name, kama mjamzito kaa. In the mighty name of Jesus. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. Wewe jini mahaba ondoka. Ondoka. Achia uzao wake. Achia uzao wake wa ndoa. Ondoka. Ondoka. Achia ndoa yake. Achia ndoa yake. In the mighty name of Jesus. Ondoka. Wenye ukaondoka. Ondoka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ondoka kwenye hili tumbo. Ondoka kwenye hili tumbo. In the mighty name of Jesus. Achia kizazi. Achia kizazi. Achia kizazi. In the mighty name of Jesus. Achia kazi yake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kama sijakuombea, endelea kuomba. Endelea kuomba Mungu akufungue. In the mighty name of Jesus. Na china moto lao. Wenye ukaondoka. Wenye ukaondoka. In the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. In the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Wewe mahaba ondoka. Wewe mahaba ondoka. Wewe mahaba ondoka. In the mighty name of Jesus. Achia. Achia. In the mighty name of Jesus. Kila jini mahaba leo kaa. Kila jini mahaba leo kaa kwenye hilo tumbo. Kila mzimu wa bibi leo kaa kwenye hilo tumbo. Kila mzimu wa bibi na babu wamekaa kwenye hilo tumbo. Lazima ondoke. Lazima ondoke. Wenye kaondoka, ondoka. Achia uzao. Toka kwenye lango. Toka kwenye hili lango. In the mighty name of Jesus. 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 Hiyo mizimu iondoke. Hiyo mizimu iondoke. Hiyo mizimu iondoke. Hiyo mizimu ya bibi iondoke. Iachie matumbo. Iachie tumbo lako. Iachie tumbo lako. In the mighty name of Jesus. Waondoke, waachie hilo tumbo. Waondoke. Na majini yaondoke. In the mighty name of Jesus. Achia. Out. In the mighty name of Jesus. Achia tumbo lake. Out. Come out in the mighty name of Jesus. Achia ile tumbo. Out in the mighty name of Jesus. Ondoka, achia ile tumbo. Achia ile tumbo. In the mighty name of Jesus. Ondoka. Wenyoka ondoka. Achia. Out. Come out. Out. Out in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Come out. Out in the mighty name of Jesus. Achia uzao. Achia uzao wake. Out. Toka kwenye ile tumbo. Toka kwenye ile tumbo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. Come out. Achia. Achia. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia tumbo lake. In the mighty name of Jesus. Achia tumbo lake. In the mighty name of Jesus. Achia ile tumbo. Achia ile tumbo. Out. Out in the mighty name of Jesus. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. In the mighty name of Jesus. Huo mzimu wa babu unaoshikilia macho. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Huu moto unaopita kwenye macho. Huu moto unaopita kwenye macho. Moto unaopita kwenye macho. Na huyo nyoka atandikwe. Huyo nyoka achia macho. Huyo nyoka achia macho. Ninafungua in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia. Achia. In the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. Achia uzao wake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia tumbo lake. Achia uzao wake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wewe babu ondoka. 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 Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Huyo bibi aondoke. Huyo babu aondoke. Huyo bibi aondoke. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila bibi, kila babu aliyotoa damu yake ikashikilia tumbo lake la uzao. Out. Out. Ya damu ya bibi out. Achia. Out, ondoka. Achia. Out. Ya damu inayokuzuia usipate breakthrough. Out in the mighty name of Jesus. Huyo bibi aondoke. In the mighty name of Jesus. Hiyo damu ya huyo bibi na babu inayokuzuia kupata breakthrough. Hiyo mizimu iondoke. Hiyo mizimu iondoke. Hiyo mizimu iondoke. In the mighty name of Jesus. In the out. Out. Achia. Out in the mighty name of Jesus. Ondoka. Out in the mighty name of Jesus. Achia. Achia. In the mighty name of Jesus. Hiyo mizimu iondoke. Hiyo mizimu iondoke. Hiyo mizimu iondoke. Iachie. Iachie uzao wako. Iachie uzao wako. In the mighty name of Jesus. Hiyo mizimu iondoke. Iachie uzao wako. Iachie uzao. Kila damu ya babu na bibi inayozuia breakthrough yako. Naondoke sasa. Iachie sasa. Iachie sasa.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Iachie sasa iondoke. Iachie sasa iondoke. Iachie sasa iondoke. Iachie sasa iondoke. Hiyo mizimu, hiyo damu ya babu na bibi, iachie sasa. Iachie sasa. Haina uhalali. Out, achia. Out. Ondoka. Out. Na hiyo jina kuachie. Come out. Wewe jina baba ondoke. Out in the mighty name of Jesus. Achia. Come out, wewe jina baba ondoke. Out, wewe jina baba ondoke. The mighty name of Jesus. Achia. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ondoka. Ondoka. Hiyo damu ya babu na bibi inayokuzuia breakthrough. Inakuzuia breakthrough. Hiyo damu iondoke. Hiyo mizimu iondoke. Hiyo mizimu iondoke. Hiyo mizimu iondoke. Hiyo damu ya babu na bibi inayokuzuia kupata breakthrough. Iondoke sasa hiyo mizimu. Iondoke hiyo mizimu sasa. Iondoke hiyo mizimu sasa. Iondoke hiyo mizimu sasa. Are you pregnant? In the mighty name of Jesus. Hiyo mizimu iondoke. Iachie tumbo lako. Iachie tumbo lako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Huyo bibi na babu aliotoa damu, anayoshikilia tumbo lako, waondoke. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia uzao. Achia uzao. Achia uzao in the mighty name of Jesus. Achia litumbo. Out in the mighty name of Jesus. Huyo babu na huyo bibi waliokaa huko ndani waondoke. Waondoke. In the mighty name of Jesus. Waondoke. Waondoke. In the mighty name of Jesus. Out. Out. Come out. Out. In the mighty name of Jesus. Come out. Out in the mighty name of Jesus. Achia tumbo. Out. In the mighty name of Jesus. Come out. Achia. Achia tumbo. Out in the mighty name of Jesus. Achia tumbo lake. Achia. Out in the mighty name of Jesus. Come out. Huyo bibi aondoke. Huyo bibi aondoke. Achia. Achia in the mighty name of Jesus. Achia in the mighty name of Jesus. Hizo damu za babu na bibi zinazozuia tumbo lako la uzazi, unashindwa kuwa na uzao, unashindwa kuwa na uzao, hakuna wazo linazalika. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. In the mighty, out. Out, ondoka. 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 Na wewe jini baba kuachie. Come out. Out in the mighty name of Jesus. Hiyo damu ya babu na bibi inayoshikilia tumbo lako la uzazi iondoke, ikuachie. Ikuachie sasa. Haina mamlaka. Haina mamlaka. Haina mamlaka. In the mighty name of Jesus. Huyo bibi hana mamlaka. Damu yake haina nguvu. Akuachie sasa. Akuachie sasa. Akuachie sasa. Akuachie out. Out. Ondoka. Ondoka. Na wewe babu ondoke. Na wewe jini ondoke. In the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Ondoka. Ondoka. In the mighty name of Jesus. Out. Achia. Out. Out. In the mighty name of Jesus. Come out. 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 Out in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia. Out in the mighty name of Jesus. Hiyo damu ya wewe bibi na babu iondoke. Iachie tumbo lako la uzazi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come out. Out in the mighty name of Jesus. Achia tumbo lake. Achia uzao wake. In the mighty name of Jesus. Come out. The mighty name of Jesus. Achia tumbo lake. Achia uzao wake. Hiyo damu iachie. Hiyo damu iachie. Come out. Come out. Hiyo damu ya babu iachie. Hiyo damu ya bibi iachie uzao wako. Iachie uzao wako. In the mighty name of out. Ondoka. Achia. Achia. Come out. Out. Out in the mighty name of Jesus. Toka. Out. In the mighty name of Jesus. Achia. Achia tumbo lake. In the mighty name of Jesus. Achia ile tumbo. Out. Achia uzao wake. Come out. The mighty name of Jesus. Huyo babu aondoke. Hiyo damu ya babu na bibi kuachie. Iachie uzao wako. Iachie. Iachie. In the mighty name of Jesus. Hiyo damu ya babu iachie na bibi iachie. Out. Out. Na jina ondoke. Come out. Come out. Ondoka. Come out. Out. The mighty name of Jesus. Ondoka. Out. Ondoka. Wewe jini ondoka. Come out. The mighty name of Jesus. Achia. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Asimame. In the mighty name of Jesus. Achia tumbo. Achia tumbo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. Achia uzao wake. In the mighty name of Jesus. Achia. Hiyo damu ya babu na bibi inayoshikilia uzao wako iachie. Iachie sasa. Iachie sasa. Iachie sasa. In the mighty name of Jesus. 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 Hiyo damu iachie. Iachie uzao wako. Iachie uzao wako in the mighty name of Jesus. Out. Achia. Out. Achia. Hiyo damu ya babu na bibi inayoshikilia uzao wako. Ondoka. Achia.
In the mighty name of Jesus. Achia. In the mighty name of Jesus. Ondoka na hiyo fibroid. Ondoka na hiyo fibroid. Ondoka na hiyo fibroid. In the mighty name of Jesus. In the mighty name, out. Ondoka na hiyo fibroid. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Simama hapo ulipo. Chukua na sadaka yako. Lebrekita basata lakaya. Lebromantulosia la mandolokata basata. Lakota la basia la mandolokana basata lakata. Shabramanda la mantolokita basia. Chukua sadaka yako. I want to make some declarations. Watu ambao wamepata shida kipindi cha kwanza, na ambao tutakuwa na utaratibu hata ibada ya Jumamosi ukipata fagia fagia kuja, pata nafasi ya kuja. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na ibada za fagia fagia za deliverance, ukipata nafasi njoo. Chukua sadaka yako. I want to make some declarations. Nyosha mikono juu. In the mighty name of Jesus, I declare ya kwamba kuanzia leo utazaa kile ambacho Mungu amekusudia ukizae katika huu mwaka. I declare kwamba utazaa kile ambacho Mungu amekusudia ukizae katika huu mwezi. I declare utazaa kile ambacho Mungu amekusudia uzae katika huu mwezi. Neno la Mungu linaambia katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba kuna mti unazaa matunda kila mwezi. Na mimi na declare kile ambacho natakiwa kukizaa katika huu mwezi wa tatu tukizaa in the mighty name of Jesus. Na declare kile ambacho unatakiwa kukizaa katika huu mwezi wa tatu utakizaa in the mighty name of Jesus. I declare kwamba utapata kazi ndani ya huu mwezi wa tatu. I declare utapata hiyo kazi ndani ya huu mwezi wa tatu. I declare kwamba yule anayetakiwa kusaidia kupata breakthrough, kukupa mtaji wa biashara ndani ya huu mwezi wa tatu, atakuja kukupa mtaji wa biashara. I declare kwamba mwezi huu wa tatu kile ambacho Mungu amekusudia ukizaa utakizaa. Kuna wengine hapa hamuoni ongezeko kwenye biashara. Lakini najua kwamba kama Mungu amedeclare kwamba kuna kila mwezi kuna uzao, maana yake kila mwezi kuna ongezeko. Na mimi I declare kwamba ukifunga mahesabu ya huu mwezi wa tatu, utamshuhudia Bwana kwa kuwa ameleta ongezeko kwenye biashara. I declare ongezeko kwenye biashara yako. I declare ongezeko kwenye biashara yako. I declare ongezeko kwenye biashara yako. Ya kwamba mwezi huu wa tatu mahesabu yatakuwa tofauti na mwezi wa pili. I declare kwamba mahesabu ya mwezi wa tatu yatakuwa tofauti na mahesabu ya mwezi wa kwanza. I declare breakthrough kwenye kazi yako. Kuna wengine hapo mnatakiwa due for promotion. Na mimi na declare kwamba ndani ya huu mwezi wa tatu hiyo promotion ita manifest in the mighty name of Jesus. Kama namna ambavyo Mungu alimpromote Sarah, yule ambaye alikuwa ni single, hana mtoto, lakini akampa ongezeko, akamketisha nafasi ambayo anaitwa mama. Na mimi na Roho Mtakatifu aliyomsaidia Sarah atakuketisha kwenye nafasi ya heshima, atabadilisha title yako. I declare kwamba ndani ya huu mwezi wa tatu title yako inaenda kubadilika. I declare ndani ya huu mwezi wa tatu title yako inaenda kubadilika. Yule ambaye alikuwa haitwi mama ataenda kuitwa mama. Yule ambaye haitwi mama ataenda kuitwa mama. Katika huu mwezi wa tatu Baba anabadilisha historia yako, anabadilisha status yako. I declare ya kwamba wengine mlikuwa mnatamani kuna vitu mmeviagiza nje hamjapata breakthrough kuanzia sasa. I declare ndani ya mwezi wa tatu clearance. I declare ndani ya huu mwezi wa tatu chochote ambacho kimekuwa kina delay kwenye kazi, kina delay kwenye biashara, I declare speed. I declare speed ndani ya huu mwezi wa tatu, ya kwamba kabla huu mwezi wa tatu haujaisha, chochote ambacho kilikuwa pending kitakuwa cleared in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho kimekuwa pending, wengine mmekuwa mnasubiri kazi, mmekuwa mnasubiri kuitwa kazi, lakini naamini kwamba ndani ya huu mwezi wa tatu, kabla mwezi wa tatu haujaisha, hiyo kazi utakuwa umeitiwa in the mighty name of Jesus. Mungu asante kwa kila mwanamke ambaye anabadilisha ripoti yake siku ya leo. Wengine kuna wanawake hapa mmekuja mna bleed, lakini leo hii unavyoondoka hapa, Lord alideclare kwamba kama ilivyokuwa kwa yule mwanamke alikausha zile damu. Na mimi na declare kwamba hiyo damu imekauka. I declare kwamba hiyo damu imekauka. I declare kwamba hiyo damu Yesu ameshaikausha. I declare kwamba hiyo damu Yesu ameshaikausha. Wengine mmekuwa hamuoni siku zenu. I declare kwamba Bwana Yesu amerejesha majira. Amerejesha majira yako. Amerejesha majira yako. Amerejesha majira yako. Amerejesha majira yako.
In the mighty name of Jesus. Father God, I thank you kwa ajili ya kila mwanamke ambaye Mungu leo hii umempa breakthrough. Asante kwa ile breakthrough ya uzao. Asante Mungu kwa kuwa leo hii zile fibroids zimeyeyuka. Asante leo hii kwa kuwa Mungu umebadilisha ile ripoti ya kansa. Umebadilisha Mungu ile ripoti ya fibroid. Asante Baba kwa kuwa leo hii hata yule mwanamke aliyokuja kwa ajili ya kupata uzao. Mungu asante kwa ajili ya baraka ya uzao ambao Mungu umeachilia katika huu mwezi wa tatu. Bwana Yesu nakabidhi kwako na kusihi, e Bwana, pokea sadaka zao kama sehemu ya shukrani. Lakini Mungu asante kwa yale ambayo Mungu umefanya katika maisha yao. Asante Baba kwa kuwa ushuhuda leo hii umewapa e Bwana, kwa kuwa umesema utamshinda e Bwana kwa damu yako Mungu na ushuhuda. Asante Baba kwa kuwa hilo neno leo hili limekuwa halisi. Ni katika jina la Yesu Baba naomba na kushukuru. Amen.